TV10 popote pale mlipo, tunawakaribisha kwenye kipindi chetu. Ni kipindi maalum cha siku ya leo, ni Jukwaa la Ukweli. Ni kipindi cha Kiswahili ambacho kinakufikia kutoka hapa TV10. Karibu popote pale ulipo, tunakukaribisha na leo tutazungumzia kuhusu siasa za ukanda wa maziwa makuu. Tutazungumzia hususan mzozo wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni mzozo ambao una miaka takriban 30, lakini kumekuwepo jitihada ya kumaliza mzozo huu na mpaka leo haujafanikiwa. Leo tutazungumzia kulingana na kile kilichozungumzwa na mwakilishi wa Rwanda kwenye Umoja wa Mataifa Martin Ngoga siku ya jana, ambapo alikosoa tume ya baraza kutoweza kufanikisha katika ripoti zinazotolewa, na pale alipogusia ni kwamba wamekosa ushahidi wa kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaungana mkono na kundi la FDLR katika kuleta machafuko au kuleta mzozo Rwanda. Tutakuja kuzungumzia siasa za Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini tutaanzia kwa kile alichozungumza kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa. Tutaingia kwa kina. Je, mzozo huu kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna mwelekeo au kuna taswira kwamba itakuja kufanikiwa kuisha? Ni mzozo ambao umeunganisha vitu vingi vikiwemo ukabila, na watu wengi hawapendi kugusia swala hilo. Leo nipo na wachambuzi ndani ya studio. Nipo upande wangu na Silvanus Karemera, ni mwanahabari nguri, ni mhariri na pia ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Karibu sana kwenye studio za TV10.
Asante, nakaribia.
Nashukuru kuwa na wewe, karibu kwa kuitikia wito wetu. Karibu sana na asante sana.
Asante sana Edith.
Upande wangu mwingine pia nipo na Rusiga Emmanuel Masantura ambaye pia yeye ni mwanahabari nguri hapa nchini Rwanda na pia ni mchambuzi wa masuala ya uchumi na siasa za kimataifa. Karibu sana.
Nashukuru sana Ede. Habari.
Salama.
Nashukuru pia kwa kunialika kwa mara ya kwanza kwenye kipindi hiki.
Kwa mara ya kwanza na leo nimepata fursa ya kukaa kwa mara ya kwanza na kaka zangu upande wa kushoto na kulia, na kipindi ni kipindi cha kwanza kabisa hapa cha TV10, na kipindi hicho ni Jukwaa la Ukweli. Haya, leo tunaenda kuzungumzia kuhusu mzozo huu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, lakini hatutazungumzia kwa juu juu kama vile watu wanavyofanya. Hasa unakuta hawana zile taarifa za kutosha. Utakuta vyombo mbalimbali vikiwemo vyombo vya kimataifa vinazungumzia tu kulingana na kile ambacho kinazungumziwa siku hiyo hiyo, lakini sisi tutapenda tuingie kwa kina, tuanzie miaka 30 iliyopita, historia ya mzozo huu imeanzaje, na je, tuna imani kwamba tunapoelekea ni pazuri, ingawa leo tukiangalia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mauaji bado yanaendelea, na wale ambao wanauawa wanauliwa ni wale wa Kongo ambao ni Watusi. Tutakuja kuangalia historia hii imekujaje mpaka watu kujikuta ni wa Kongo lakini pia ni asili ya Watusi. Napenda nianzie kwa Karemera Silvanus. Tuangalie mzozo huu kabla hatujaangalia kile ambacho kimegusiwa siku ya jana na Martin Ngoga ambaye ni mwakilishi wa Rwanda kwenye Umoja wa Mataifa. Tuangalie kuhusu historia ya mzozo huu. Mtu anaweza akajiuliza mzozo huu au kutoelewana kwa hizi nchi mbili Rwanda na Kongo kumeanzia wapi?
Asante Edith. Kama nilivyosema Masantura, nashukuru kwamba ni mara yangu ya kwanza kuingia TV10, ingawaje nawafahamu of course, lakini ni mara yangu ya kwanza kuingia hapa. Nadhani ni swali ambalo kwa kweli ni tete na ni gumu, kwa sababu huwezi kuchukua mzozo wa miaka zaidi ya 30 na kuweza kuujibu katika kipindi cha saa moja na ushee, lakini nitajaribu kidogo kwamba tunaposema kwamba tatizo hili lazima tuwe kulingana na mizizi yake, ni kwamba tunakwenda mbali kabisa zaidi ya miaka 30 iliyopita, kwamba kipindi mauaji ya kimbari dhidi ya Watusi hapa Rwanda yakitokea, wale waliofanya mauaji hayo walikimbilia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nimependa kusema siku zote katika mijadala kama hii kwamba si kwamba hawa watu walikimbilia mashariki mwa Kongo peke yake, lakini kama unakumbuka vizuri kabisa, baada ya mauaji tuseme yamesimama mwezi wa 7 hivi kuendelea mpaka kitu kama 95 mwanzo mwanzo, kulikuwa pia na wengine wamekimbilia mpaka Tanzania, na kama unakumbuka vizuri kulikuwa na kambi pale Benako na maeneo mengine, kulikuwa na watu wa aina hiyo kabisa wamekimbilia na silaha zao kule Tanzania.
Ndio.
Lakini Tanzania chini ya utawala Rais Mwinyi ambaye alikuwa ni rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulizingatia zile sheria za kimataifa ambazo zipo katika viwango vitatu. Kiwango cha kwanza ni kwamba mtu anapokimbia na silaha kwa mujibu wa sheria za kimataifa akaingia kwenye milki yako ama ardhi yako, wewe unatakiwa wewe kama nchi huru na yenye miliki na mamlaka kwamba unamchukua mtu yule, unamnyang'anya silaha zile na unazirudisha katika nchi anakotoka.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Sasa huyu mtu kuna mambo mawili, aidha unamrudisha kule alikotoka, anakabiliwa na mkono wa sheria, ama kama hana mkono wa sheria, ama tuseme labda kama hajafanya makosa yoyote, unamrejesha katika unakuwa naye katika hiyo nchi ambayo amekimbilia, lakini anakuwa mbali sana mpaka na mpaka ya nchi hiyo.
Ndio, ndio.
Sasa nitazungumzia hilo tu, labda mengine mawili nitayazungumzia baadaye, lakini kwa hilo Tanzania walifanya na walichukua baadhi, kwa sababu walikuwa wamechanganya na wakimbizi wa Kinyarwanda kule, wakawachukua pale wakawanyang'anya silaha zao na baadaye wakazirudisha huku na baadhi wakarudishwa huku salama salimini kabisa.
Mm. Mm.
Lakini wakati huo Zaire ambayo ni DRC ya leo chini ya Rais Mobutu Sese Seko Kuku wa Zabanga, yeye hajafanya hivyo.
Mm.
Badala yake ni kwamba aliwapokea pale katika maeneo ya mpakani mwa Rwanda pale.
Ndio.
Unazikumbuka kambi za Mugunga, wengine wakaenda mpaka misitu ya mbali maeneo ya Tingitingi na kadhalika. Kwa hivyo wao kwa sababu hapa lazima wasikilizaji na watazamaji wakumbuke kwamba huu ulikuwa ni ubia, ulikuwa ni ubia kati ya serikali iliyoshindwa ya Rwanda ya Habyarimana pamoja na serikali ya Kongo ya Zaire pamoja na Wafaransa ambao waliweka kitu wanaita ni buffer zone tuseme.
Ndio. Ndio.
Unakumbuka kipindi kile sisi tunajua sisi wanaona kama ni zone turquoise, kwa maana kwamba wanaweka wanasema ni safe passage ya hawa wanamgambo hawa ili waweze kutafuta hifadhi kule Kongo.
Ndio. Mm.
Sasa kwa sababu ya ule ubia kwa maana kwamba ni DRC ambayo ni Zaire ya zamani, ni serikali ya Wafaransa pamoja na serikali ya Habyarimana ambayo ilikuwa imepinduliwa ama labda imezidiwa nguvu na kusimamisha mauaji ya kimbali dhidi ya Watusi hapa, basi ikatokea kwamba sasa hawa watu wanajaribu tena kuwa pale kwa sababu walikuwa wamesimamishwa ile itikadi ya kufanya mauaji ya wale ambao walikuwa wanahisi kwamba ni maadui zao ambao ni kabila la Watutsi huku.
Ndio. Mm. Ndio.
Basi walivyofika kule, kwa sababu na hiyo pia inatupeleka mbali sana kwenye mipaka, wakati inachora kule mwaka 1884, kipindi cha ukoloni, mwezi Novemba mpaka Februari 1885, hapo bado inatupeleka kwenye ule uchoraji wa mipaka kwamba zilipochora mipaka ile katika hizi nchi za Afrika, bado kuna jamii zilisalia upande wa DRC na zingine zikajikuta Rwanda, kwa sababu eneo la Rwanda leo kilomita 26 33,000 na nini bado ni eneo dogo ukilinganisha na eneo ambalo Rwanda ilikuwa nalo kabla ya ukoloni.
Kipindi cha ukoloni hapo. Ndio.
Sasa nimesema siku zote kwamba laiti kama Mobutu angewanyang'anya silaha hao watu mapema na kuwarudisha Rwanda au kuwapeleka mbali na mpaka wa Rwanda, tusingekuwa tunaona tatizo kama hili.
Au kuwapeleka mbali ya mpaka. Mm.
Lakini kwa sababu alikuwa ni mbia, alikuwa ni mshirika wao, kwa sababu alikuwa anaunga mkono serikali ilikuwa imepinduliwa wakati huo, aliendelea kuwasaidia. Na siku zote nimesema kwamba laiti kama wasingefanya mauaji vile vile kama ambavyo walikuwa wamefanya Rwanda, pengine wangejikuta kama wakimbizi wa kawaida.
Mm. Ndio.
Lakini kibaya zaidi ni kwamba walipofika pale wakaendeleza ile itikadi ya mauaji kwa misingi ya ukabila, kwa misingi ya muonekano wa sura ya mtu, kwa misingi ya kudhani kwamba wale ambao walikuwa wanashabihiana na sura za Wanyarwanda huku walikuwa ni Wanyarwanda, kumbe walikuwa ni Wakongomani kule.
Ndio.
Sasa hapo ndo likaanzia hapo tatizo kwamba hawa watu walivyoanza kuuawa na wenyewe, ndio baadaye kama umekuwa ukifuatilia, ndio alikuja kuzaliwa makundi ya kujihami, makundi ya kujihami kwamba sasa sisi tunauawa kama sisimizi, hatuwezi kukubali, lazima na sisi tujihami.
Ndio.
Ndio akazaliwa yale makundi, unakumbuka makundi ya kina RCD Goma na makundi mengi ya kazi.
Ndio, ndio. Ndio.
Yani, kwa hivyo sasa nisema kwamba hapo ndio kiini cha mzozo ambao leo tunaona. Kinachosikitisha ni kitu kimoja kwamba wenzetu wa magharibi ambao kimsingi hawaelewi hata huu mzozo umeanziaje, ndio wanapiga yowe sana na mbiu sana kuweza kutatua wakati yani hawaelewi kinachoendelea.
Ndio.
Kwa hivyo nasema tu kwamba kwa ufupi, sijamalizia, kwa ufupi mzozo unaanzia hapo kwenye miaka 30, lakini miaka 30 ni kama Waingereza wanasema ni trigger, sio kama umeanzia hapo, ulikuwepo kwa sababu hata uchoraji mipaka umeanzia pale, kwa sababu hizi jamii za mpakani zimekuwa pale, na sio kwamba jamii za mpakani ni kwa Rwanda na DRC peke yake, hapana.
Ndio.
Kwa mfano sasa hivi ukija kuangalia kwa mfano kama kusini mwa Tanzania, utawapata kuna makabila ambayo yanaingiliana kati ya Tanzania na Msumbiji, umeona?
Ndio. Ndio.
Wa Makonde wa Msumbiji na wa Makonde wa Tanzania wako pale.
Ukija kuangalia jamii za fulani kule Nigeria, bado wengine wako maeneo ya Senegal, maeneo mengine. Ukija kuangalia jamii za Kakwa kule Uganda, wapo Kakwa wa Uganda, wa Sudani Kusini na Sudani. Ukija kuangalia jamii ya Somali, kuna Wasomali wa Ethiopia, Wasomali wa Sudani na Somalia. Zipo nchi ambazo ni kwa ujumla barani Afrika, kwa sababu ile arbitrary law of borders kama ambavyo Waingereza wanasema zimesababisha haya matatizo. Lakini tatizo tutaliona hapa DRC, sio kama tunaona katika mataifa mengine. Kwa sababu gani? Leo Masai wa Kenya hana matatizo na Masai wa Tanzania, bado ni Wamasai, bado ni ndugu, lakini bado hakuna matatizo yote, kwa sababu serikali ya Kenya imewatambua kama ni Wamasai wa Kenya na serikali ya Tanzania imewatambua kama ni Wamasai wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana unakuta kwamba wengi wamekuwa hata kwenye ngazi za uongozi kwa mfano.
Ndio.
Na hata pale Uganda kuna Waluya wa Kenya na Waluya wa Uganda na hakuna matatizo kabisa.
Ndio. Ndio.
Sasa linapokuja swala la DRC na Rwanda, bado jamii ya kimataifa ni kama inadhani kwamba hao watu wa DRC, mashariki mwa DRC, ambao kimsingi ni watu wa DRC, ni Wakongomani wa DRC kwa mujibu wa eneo ambalo wamezaliwa na wamekulia pale, ni kama wanaochukua ni Wanyarwanda, kitu ambacho si kweli.
Ndio.
Sasa mpaka jamii ya kimataifa ielewe hilo. Nina bahati leo nazungumza kama mtu huru, sio tena mhariri.
Ndio, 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 ndio.
Lazima hapo sasa nijikakamue.
Leo wewe ni mchambuzi, ndio, yeah.
Leo ni mchambuzi. Kwa hivyo mpaka jamii ya kimataifa ilitambue hilo, kama ambavyo amezungumza balozi wa Rwanda katika Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Ngoga Martin, akasema kwamba watu msiwachukulie kama ni bidhaa, kama ni takwimu.
Ndio.
Maana mpaka sasa hivi ukichukulia kama ukiachia hapo bila kufanya uchunguzi yakinifu, maana yake watu wanachukua kama ni takwimu, kama ni bidhaa.
Ndio.
Lazima muende mbali, kwa sababu unavyosema kwamba umeuawa watu jamii fulani na umesema kwamba umetumia satellite na simu.
Ndio.
Sasa huwezi kujua kama satellite imetambua mpaka ubini wa mtu na kabila la mtu.
Ndio.
Pengine labda tutazungumza baadaye.
Ndio.
Kwa hivyo ulivyosema ni kwamba mzozo umeanzia hapo. Labda tutaendelea baadaye, lakini mzozo umeanzia hapo na umekuwa kizungumkuti.
Lakini pia una mizizi kipindi cha ukoloni.
Ndio una mzizi kipindi cha ukoloni, kwa sababu ukiangalia eneo la zamani, ukiangalia zamani wakati wa Mobutu ilikuwa ni Kivu moja.
Ndio.
Baadaye kidogo akaifanya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, umeona?
Kaskazini na kusini, ndio.
Baadaye kidogo miaka hivi karibuni ndo wameongeza tena Maniema, ikawa sasa ilikuwa ni jimbo moja, sasa hivi imekuwa ni kama majimbo matatu. Lakini bado ni sehemu ambayo ukija kuangalia ile mipaka ya pale ni sehemu ambayo inakaliwa na watu wanaozungumza Kinyarwanda sana sana, ambao sasa hivi serikali zilizotangulia mpaka na ya leo wanawachukulia kama mpaka wamekwenda bara.
Ndio.
Sasa hivi Rais Kabila ambaye ni ametawala nchi miaka 18 wanamuita Mnyarwanda, kitu ambacho ni kinashangaza kweli kweli.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hivyo nadhani labda tutazungumza hilo, lakini kwamba tatizo ni hilo tu, yani ndio mzizi wa tatizo kabisa yani.
Yeah, okay. Nikija kwa Masantula, kuna kitu amegusia Karemera kwamba mpaka Umoja wa Mataifa au serikali za kimataifa kuja kutambua hilo kwamba Watutsi ambao wanazungumza Kinyarwanda wako Kongo ni Wakongo na sio Wanyarwanda. Ni kweli hawatambui au wanaliacha tu kwa sababu wana sababu zao? Wewe kama mchambuzi.
Nashukuru sana. Kuna ambao unajua Silvanus alivyokuwa anasema, alikuwa anasema wanaopiga kelele zaidi.
Ndio, ndio.
Sasa kuna wanaopiga kelele kwa sababu ya kutokujua na wanashadadia.
Okay.
Lakini kuna wale ambao wanasukuma hizo kelele, ambao wako nyuma ya hizo kelele, hao wanafahamu ukweli.
Ndio. Ukweli.
Wanafahamu ukweli kwa sababu walihusika moja kwa moja, iwe katika kuchora hiyo mipaka, iwe katika kutengeneza hiyo zone turquoise, iwe katika kuwapa silaha, iwe katika kuzisaidia serikali zilizokuwa zinatengeneza hayo matabaka na kuendeleza chuki na chokochoko hizo.
Ndio. Ndio.
Ni watu ambao wanafahamu vilivyo chanzo na kina cha matatizo hayo. Wanajua inakwenda kwa umbali kiasi gani, lakini wako nyuma ya wapiga kelele.
Ndio.
Kwa nini wako nyuma ya wapiga kelele? Hawa wapiga kelele baadhi wanapiga kelele si kwa sababu ya uchungu, bali kwa sababu ya maslahi. Hapa kuna pesa inatumika. Kuna kiwango kikubwa cha pesa ambacho kinamwagwa kuhakikisha kwamba watu japo wanaweza kawa wachache, lakini wanatapakaa katika kila eneo na kupiga kelele nyingi sana, ili ionekane kwamba katika dunia hii mahali ambapo tunazungumzia never again, baada ya kuona kwamba kulikuwa na mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi, wale wale waliouawa wapo wanafanya mauaji.
Ndio. Ndio.
Unaipata hiyo? Ni mchoro ambao mnachorwa na unaweka nguvu nyingi sana na pesa nyingi, na pesa hizi zinatoka miongoni mwake zinatoka katika machimbo haya haya.
Ndio.
Wanachimba katika maeneo hayo, wanatoa madini, wanakwenda kuuza, wanagawana, kinachobaki wanaleta kuongezea nini? Kelele.
Kelele.
Hizo kelele zinawasaidia nini? Zinawasaidia kuwapangusa na kuwatakasa, kwa sababu kosa wanalofanya ni kosa la jinai ambalo dunia itakuja kuwauliza.
Ndio.
Sasa badala ya kuhakikisha, badala ya kukaa tu na kubweteka na wanachokipata, wanajichorea michoro ambayo itawafanya wao na wajukuu zao waendelee kula kwa raha, huku kuna mtu mwingine anapakwa matope atakuja kuulizwa, kwa sababu hii ni kosa la kimataifa.
Ndio. Wao wakiwa na mikono misafi.
Ndio. Sasa hili si jambo dogo, watu wanalichukulia kama jambo dogo, hasa hao wanaoshadadia ni watu ambao hawajaangalia kwa kina hili tatizo linatoka wapi.
Ndio.
Hivi kwa nini huyu anasema hivi halafu huyu anasema hivi? Na wengi hawajafika katika eneo, hao wanaopiga kelele hawajafika katika eneo.
Ndio. Ndio.
Ninao marafiki zangu wengi. Bahati nzuri tupo tunazungumzia katika lugha ya Kiswahili sasa hivi, kwa sababu tumekuwa tukizungumza sana hili tatizo tunalizungumza kwa Kinyarwanda, tunawaambia Wanyarwanda wanaojua sababu hasa, wanajua kila kitu kwa Kinyarwanda, alafu tunaendelea kupiga kelele kwa Kinyarwanda.
Ndio, ndio. Kwa Kinyarwanda, ndio. Ndio.
Sawa, ni vizuri kuwafafanulia baadhi hasa wadogo kwetu ambao wanatakiwa kujua, lakini ulimwengu wa Kiswahili umeendelea kugubikwa na giza la kutokufahamu. Na hili limesababisha kumekuwa na maneno tofauti ambayo yanashusha, hasa baada ya kuja kwa mitandao ya kijamii. Maneno yanayotamkwa na kizazi hiki na kizazi cha chini yetu kidogo ni maneno ambayo yanapelekea wasiwasi wa kuja kutokea kwa mauaji ya kimbari katika ukanda huu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sizungumzii mauaji ya kimbari katika dunia tena, nazungumzia katika ukanda huu. Na inanipa wasiwasi kwamba mauaji haya ya kimbari yatakuja kutokea pale ambapo walikuwa na fursa ya kujifunza, kwa sababu ni majirani na sehemu ilipotokea mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi, kwa sababu kuna mengi ya kujifunza.
Ndio.
Lakini nyaraka nyingi zinaandikwa katika lugha wasioielewa, taarifa nyingi zinatolewa katika lugha wasizozielewa, na ndiyo maana kweli hizi kelele kama alivyosema, wengi wanaopiga kelele upo uwezekano wakawa na ujuzi mchache katika hili na wana maslahi makubwa, kwa sababu wanapewa pesa, kufungwa macho na masikio, alafu wanafunguliwa mdomo, ongea ongea, wanapandikizwa cha kuongea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hilo ni moja. Pili, kwa sababu umeanza kwa kutaka kujua chanzo hasa cha mgogoro huu, ningependa yale aliyogusia niongezee na mengine.
Ndio. Okay, okay.
Tunapozungumzia maslahi ya kiutawala, mara nyingi viongozi wa kisiasa wamekuwa wakihakikisha kwamba akiwa madarakani anatumia mbinu zote kubaki madarakani, na hii inagharimu damu za watu wengi sana, kwa sababu tuangalie viongozi waliopo madarakani kwa sasa hivi ambao kabla kidogo ya chaguzi katika mataifa yao, nazungumzia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nazungumzia Burundi, walikuwa wana wasiwasi wa nini kitajiri, kwa sababu wanajua walivyoingia madarakani.
Ndio. Ndio. Burundi, ndio.
Kurejea madarakani inahitaji aina fulani ya propaganda zitakazosababisha umimi na wao kugonganisha vichwa, na hii ndio inatengeneza upenyo kwa viongozi wa kisiasa mara nyingi kupenya. Lazima akufanye wewe kwamba wewe na yeye mna shida moja, halafu yule ndo adui yetu.
Ndio. Ndio.
Wanakuonyesha mtu ambaye hahusiki kabisa.
Ndio.
Sasa hiyo inakupumbaza mara nyingi. Ilitokea hivyo na ilitumika zaidi katika kampeni, lakini katika kampeni baada ya kutumika nguvu nyingi, ilihitajika nguvu nyingi kuja kusafisha, na ingemchafua aliyetoa kampeni hizo, aliyetoa propaganda hizo, kwa sababu kusema huyu nitampiga ndani siku tatu, unaona, lazima uje useme ni kwa nini haujampiga.
Ndio. Ndio.
Ukisema huyu ni adui wako, huwezi ukaja ukasema mimi nimeamua sasa kwamba nimemsafisha huyu ni ndugu yako. Lazima uendeleze kauli hizo hizo ili ionekane kwamba wewe ni msafi na ulikuwa unasema ukweli. Sasa ilitumika nguvu nyingi sana kuhakikisha kwamba wanabaki madarakani.
Ndio.
Matokeo yake wakashindwa kurudi nyuma kuja kurekebisha kauli zao. Sasa nguvu zilizotumika zilisababisha chuki, kwa sababu hawa ni viongozi ambao wanatazamwa na wengi na wanajikuta wanawalazimisha wananchi kuwa katika upande wao ili kuwachukia wanaosema kwamba wanawachukia, wakati kichwani anaofahamu ukweli.
Ndio. Ndio.
Sasa matokeo yake ilikwenda ikasababisha kumwagika kwa damu nyingi za watu, ikasababisha chuki ambayo imekwenda mbali katika mioyo ya watu. Sasa gharama ya kuja kufuta ingekuwa kubwa zaidi, ikabidi wafanyeje, wanaita kuteleza nayo, wakaendelea kuteleza na hilo ganda la ndizi.
Ndio.
Sasa hiyo imesababisha nini? Imesababisha sasa hivi kizazi hiki kusema kwamba, kwa sababu uligusia wakati unatambulisha kipindi hiki kwamba tunakuelekea kuna fananaje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naomba nikwambie kitu kimoja, itahitaji nguvu ya ziada kwa kizazi hiki Kufuta chuki haitawezekana. Itahitaji nguvu ya ziada kwa wanao na wanangu mie na watoto watoto wao baadaye kuja kukaa kwa amani bila kujua kukaa na kuambizana kwamba mtu anayeongea Kinyarwanda ni adui wa mtu anayeongea Lingala, kwa sababu mtu anayeongea Kinyarwanda sio Mkongo, lakini ile ardhi ni ya kwao. Wanawataka watu, hawataki, wanataka ardhi lakini hawataki watu.
Wanataka ardhi, hawataki watu. Yeah.
Jambo ambalo kwa kiuhalisia kama tungeendeleza ufahamu wa watu tukawapeleka katika shule wakasoma vizuri, ingekuwa ni rahisi kuutambua uongo huo. Yaani ni jambo rahisi sana, kwa sababu unasema hawa watu waliopo hapa sio wa kwetu, lakini ardhi hii ni ya kwetu. Si unaenda tu kwenye vitabu unasoma, nenda kafuatilie vitabu.
Ndio.
Ukifika mwaka 1884, kabla ya hapo ramani ilikuwa inafananaje? Kwa sababu hii ilikuwa ni ardhi ya mtu binafsi tu.
Ndio.
Kaichukuaje? Katoka wapi mpaka anakuja kufanya ardhi yake binafsi huku, kwamba unakuja Kongo ya Mfalme Leopold wa Ubelgiji kivipi? Yaani mtu mmoja tu anajipatia ardhi kubwa namna ile ambayo inabeba, inaweza ikaingia Rwanda, inaweza ikaingia mara 80 na kitu, 84,
Ndio.
2.
Ndio.
82.
Ndio.
So ni jambo ambalo linatia mashaka kwa kiasi gani tunaweza tukasema kwamba nikwambie, nikuhakikishie kwamba mimi kwa mtazamo wangu nikupe matumaini kwamba kesho na kesho kutwa ili itakuwa limepatiwa suluhisho.
Ndio.
Ila najua kwamba nguvu zangu na nguvu zako na nguvu za kila mmoja katika kuongea, hasa kwa sababu sisi tumepewa fursa ya kuongea, umepewa microphone na mimi nimepewa microphone, ndio silaha yetu.
Ndio. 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 Ndio.
Zamani tulikuwa tunaona vijana kama waliochukua silaha kwa miaka chini yetu kukomboa nchi. Sasa hivi hatuwezi kusema sasa tuingie msituni katika taifa la amani kama hili, lakini tunapandisha vipi hoja ili iweze kufika katika vichwa vya watu. Tutumie fursa tunazozipata katika dawati kama hili kuweza kuhakikisha kwamba angalau ujumbe unafika kwa wengi iwezekanavyo na kuwafafanulia.
Ndio. Ndio.
Naam.
Shukrani. Umegusia kuhusu vyombo vya habari na pia mmewahi kuona wanahabari, na tukiangalia jinsi taarifa zinavyotolewa hata kwenye idhaa mbalimbali, tukiangalia raia au wananchi wa ukanda huu ambao tunaishi, wengi wao hawajui mgogoro umeanzia wapi, hawajui nini kinachoendelea. Ni zile kelele tu ambazo wanachukua kule na kukaa na hizo kelele. Kumekuwa kuhusika vipi kwa vyombo vya habari katika kuchochea mgogoro huyu, Bwana Karemera?
Asante. Nadhani amezungumza kitu muhimu sana kwamba walioko katika dawati hili watakuwa kidogo na watasaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kupambana na hali ambayo tunaiona hii leo. Lakini lazima ujiulize hao wanaopata hizo taarifa zinatoka wapi? Nani anaziandaa? Kwa sababu hao wenzetu hawa wao wamekaa kimkakati, na ni mkakati ambao ni wa muda mrefu, sio kwamba ni mkakati wa mwongo mmoja, miongo miwili, miaka 30. Ni mkakati ambao unakwenda mpaka karne, mpaka na vizazi na vizazi, sio kwamba umeanza leo na kesho, mpaka utaendelea hadi na vizazi. Maana yake wamefanya janja nyingi sana za kuchezea, lakini moja ya janja mbili ambazo tutazungumzia leo kwamba kwanza ni vyombo vya habari, kwamba tunahakikisha kwamba tunachukua vyombo vya habari lakini katika mwavuli wa tasnia ambayo haiegamii upande wowote, lakini yenye maslahi yetu sisi kama sisi, sisi kama sisi, sio kwamba ninaposema sisi kama sisi ni wamiliki wa vyombo hivi vikubwa ambavyo tunaviona, wengine ambavyo tumewahi kufanya hata kazi, umeona.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini pia hilo nitalirudia baadaye. Lakini hiyo kitu kingine, ngoja tuweke tena mwavuli mwingine ambao ni mwavuli wa haki za binadamu, ambalo pia nadhani ni sehemu ya mjadala huu.
Ndio. Ya, kweli.
Unaona kwamba tunaweka shirika kubwa lenye mamilioni ya pesa kama alivyosema mwenzangu, na kutetea haki za binadamu, kufanya utafiti mbalimbali, lakini utafiti huo bado una ajenda ya siri kwamba baada ya kupata matokeo ambayo nitapata baada ya utafiti huu yatasaidia nini?
Linalotetea haki za binadamu, kufanya utafiti mbalimbali. Na
Je, anamsaidia huyu ambaye anakandamizwa ama anasaidia kuendeleza maslahi yangu ili kuweza kuendeleza kile kizazi ambacho nimekizungumzia? Sasa nikirejea katika swala zima la uandishi wa habari, hawa vijana katika eneo hili la maziwa makuu, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, tunasema ni Gen Z na vizazi vingine ambavyo kidogo sisi ndio tunaondoka, wanalishwa nini? Nani kidogo, hebu chukua mfano, kwa mfano sasa hivi kituo chako cha redio ama TV unachokifanyia kazi kinafika wapi ikilinganishwa na vituo ambavyo sisi tunavijua ambavyo tena vina hiyo agenda?
ndio.
Kuna kitu katika uandishi wa habari tunasema ni journalism, tunasema ni desktop reporting. Maana yake ni kwamba desktop reporting maana yake ni kwamba unakaa pale chumbani kwako, alimradi tu una mtandao wa internet, unaanza kuzunguka duniani kabisa.
Na kila ukizunguka kila kona ya dunia utamkuta yule ambaye ameshakuwa na hiyo agenda. Umeona? Pengine labda kwa usalama wa chombo chako hapa TV10, sitaki labda nitaje majina hivi vyombo, lakini wewe pia unavijua kama mwandishi wa habari kwamba ukijaribu tu kusearch kwamba zile poto zile za kusearch zile zinakupa taarifa ya Kongo kuliko ambavyo TV10 ingekupatia taarifa ya Kongo. Umeona? Sasa ukianza kusoma, kwa sababu unalishwa kile ambacho wao tayari walishakiandaa kwa miaka 30 inayokuja, kwa miaka 100 inayokuja, tayari umeshaanza kula ile sumu ambayo kwa kweli si taarifa ya habari ambayo inakupa kile ambacho kinakusaidia, lakini pia ni taarifa ambayo inajaribu kujibu maslahi ya wale watu ambao wao wamekiandaa.
Kukupa ndio kile ambacho wao wamekiandaa wewe kusikia. Ndio.
Na nimekuwa na wakati mgumu kwenye mjadala mbalimbali ya space na vitu vingine katika eneo hili la maziwa makuu, nikijaribu mtu yuko sehemu fulani, yani hajafika hata Rwanda, hajafika hata mashariki mwa Kongo, lakini kwa sababu amelishwa na kile ambacho anakisoma, zile taarifa potofu, ameshaingia kwenye kule mkanganyiko wa kusema kwamba Rwanda inafanya hivi, Kongo inafanya hivi, lakini bado hajaingia pale.
Ndio.
Sasa niseme tu kwa ufupi kwamba vyombo vya habari vya nchi hizi ambazo zinapiga kelele na nchi hizi ambazo ni nchi kubwa, zinajiita ni nchi kubwa, wanasema ni self-proclaimed superpowers, umeona? Wao washaandaa hiyo agenda kwamba sisi taarifa yetu itakuwa hivi na hivi na hivi. Lakini uzuri, nimekuwa nikisema kwamba uzuri wa vitu, kadri dunia inavyozidi kubadilika, kidogo unaona kwamba hali kumbe ilikuwa hivi. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi katika vita vinavyoendelea kote ulimwenguni, bahati nzuri nimekuwa wakati mzozo wa Urusi na Ukraine ukianza, nimepata bahati ya kuwa katika moja ya nchi za Ulaya wakati ukitokota pale ule mzozo.
Ndio.
Nimeshuhudia kabisa kwamba pale asubuhi kwenye chumba cha waandishi wa habari, waandishi wa habari wanapewa mawaidha kabisa ya kuripoti upande mmoja, sio kama wanaripoti upande wa pili, umeona?
Ndio, ndio, ndio.
Na unaona kwamba kuna ajenda fulani iko pale kwamba upande huu ingawa unapigwa, lakini uripoti kwamba huu upande huu ndio unapiga, wakati unajua Afrika kwamba yani unazidi kupigwa kabisa yani, na nchi inazidi kuzorota kabisa kiuchumi na kiusalama, lakini sababu usha set ile ajenda.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo niseme tu kwamba hizi taarifa ambazo zinalishwa vijana wetu, zinalishwa Afrika, zinalishwa nchi zinazoendelea katika ulimwengu wa tatu, bado zitaendelea kuwepo na yumkini ikawa hali mbaya zaidi kuliko, kwa sababu sasa hivi kutokana na ujio wa teknolojia na utandawazi na mitandao ya kijamii, sasa hivi kinachoangaliwa sana si wanasema ni Kiswahili chake nimesahau, lakini we are more of quantity not quality, you know.
Ndio. Yeah. Yaani kile ambacho tunawapa watu
Aha.
Wingi badala ya ubora.
yani wingi badala ya ubora.
Yani ubora umeisha kabisa.
Ndio, kweli.
Na wale uhariri ambao tunasema kwamba ni gatekeepers hawapo tena, kwa sababu mimi kama ni mhariri zamani, nikwambia kwamba mwandishi wangu wa habari nenda kafanye story hivi na hivi, fanya hivi na hivi, lakini sasa hivi kila mwananchi alimradi ana simu mkononi anarusha mambo ya ambayo tena amekula kwenye vile vyombo ambavyo tunavizungumzia.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo niseme tu kwamba moja ya kwa sababu siku zote nikizungumza lazima nitoe suluhisho kwamba endapo itawezekana nchi za Kiafrika, na nimekuwa nikisikitika mimi kwa sababu huwezi kuniambia katika bara ambalo linazidi bara la Ulaya takriban mara tatu, kilomita za mraba 30,000, katika bara ambalo asilimia 60 ya ardhi yote ya dunia wanasema kwamba bado haijatumiwa, wanasema ni untapped arable land, 60% of the world soil, kwamba haijatumiwa, iko Afrika.
Ndio. Ndio.
Huwezi kuniambia kwamba bara ambalo lina wakazi bilioni 1.5, umeona, lenye rasilimali za namna hii, lenye viongozi wakuu wa nchi wako pale, lenye viongozi ambao lakini pia nitakuja kuwazungumzia kwa sababu si viongozi tu, lakini pia kuna viongozi wenye wanaosimamia maslahi ya wale watu ambao tunawazungumzia, kwamba Afrika ishindwe kuwa na chombo kimoja ambacho angalau kitajaribu kutangaza kile kinachotokea Afrika, kwamba si kwamba Afrika kuna magonjwa ya sugu, si kwamba Afrika kuna mauaji, si kwamba Afrika kuna njaa na mauaji, lakini bado Afrika kuna nchi zinafanya vizuri, ndio.
Ndio. Ndio, ndio. Ni bara la njaa, mauaji, ndio. Umaskini tu peke yake, ndio.
Na bahati mbaya Silvanus, nafikiri katika hilo, bahati mbaya ni kwamba hata wale waliopata fursa ya kutangaza katika vyombo vikubwa vya kimataifa kama hivyo, kwa sababu kuna hiyo shurti,
Unaona? Yes.
Ndio.
hata ukimwambia sasa hivi njoo chombo hiki hapa kimekwisha kuanzishwa katika bara la Afrika, tumefundishwa misingi ya wanahabari na wao. Kwa hiyo tunadhani kwamba habari inatangazwa kwa namna yao.
Asante.
Kwa hiyo tunaweza tukajikuta vile vile kama hatujacheza na mtazamo wa
Ndio.
Ndio, ndio.
Waafrika, inaweza ikawa ngumu sana pia hata hiyo, hata tukiwa na chombo kikubwa.
Ndio, ndio, ndio. Na hilo ningelifikia kabisa kwamba hata sasa hivi ukanichukua mimi ukanipa pesa inayotosha ukafanya nini, kwa sababu tumeshashuhudia ni vigumu kwenda kwa sababu mimi sijaanzisha huo mtandao.
Ndio.
Mimi mtandao una wenyewe.
Lazima nitapiga ngoma, nitacheza ngoma kulingana na mpiga ngoma.
Nimekuta kuna agenda
Yes. Naam,
Umeona?
ya kweli kweli.
naam, naam.
Yaani hilo yani ndio bosi wangu.
Sababu wewe ndio bosi wako, kwa hiyo hauwezi ukakataa.
Yeah.
Aya, ndio
Yeah.
Na ndo elimu walituharibu katika misingi ya elimu tangu muda mrefu.
tumeshuhudia.
Kwa hiyo tunachokipa kipaumbele sasa hivi mpaka sasa hivi ni kile ambacho walituambia kwamba kipaumbele ni hiki, sio kile ambacho sisi tunaona kwamba kinatakiwa kuwa kipaumbele.
Ndio.
Aha.
Na hata ukienda kuuza taarifa inayouzika sasa hivi sio mema, ni fulani kampiga fulani, fulani kauawa na fulani, fulani ni muongo, fulani, yani hizo ambazo zinakuwa ni udaku udaku fulani, ndio wametufundisha kwamba hizo ndio zinazouza na tunahitaji pesa.
Ndio. Ndio.
Lakini jambo jingine ambalo ningependa kama tutakubaliana,
Ndio.
ningependa nijilaumu nikiwa pia na walaumu viongozi wa Kiafrika.
Ndio.
Hasa tunarudi katika mzozo huu. Kwa mfano mzozo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumekuwa na shida sana ya kutambua nani ana akili na nani hana akili.
Ndio.
Kwa sababu siku hizi unajua kuna kitu kinaitwa truth na reality. Na pesa imechukua
Ukweli na uhakika yani.
ukweli na uhalisia.
Ndio.
Uhalisia ndio, ya, ukweli na uhalisia.
Naam. Sasa pesa imekuwa ikicheza na uhalisia badala ya ukweli. Unaona? Inakuwa inacheza hapo. Kwa hiyo ikiingia pesa inavuruga, inabadilisha kila kitu, inabadilisha mtazamo, inabadilisha kilicho kweli, inakwenda na uhalisia.
Ndio.
Sasa hilo limesababisha tukadharau uwezo wa kiakili wa watu, hasa viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ajenda yao. Walipanga na wanakwenda hatua kwa hatua.
Kwa hatua. Ndio.
Wanaanza kwa kusema Rwanda, baadaye wanakuja kuzungumzia genocide, mauaji ya kimbari, wanaanza kuhamisha.
Ndio.
Wametamka viongozi wa kisiasa, viongozi watawala kabisa.
Ndio. Wameweka mauaji yao ya kimbari
Yes.
Ya, wanazungumzia kabisa waziwazi.
Wanatamka namna hiyo
ya ndio.
Wanatamka kabisa.
kwamba mpo mnafanya mauaji ya kimbari. Unajua nini kinachofanyika hapo?
Ndio.
Ni kwamba dunia inapotea kabisa, na kwa sababu wanaotangaza, nimeviona vyombo vya habari vikubwa ambavyo unaona kabisa wakizungumza, unaona ni pesa inayozungumza, sio ukweli, sio lenzi ya kamera yao, sio chochote.
Ndio. Ndio.
Wameamua kutwist, wameamua kubadilisha ukweli na kutengeneza hii kitu. Inatokana na dharau yetu. Tumedharau uwezo wao. Tunadhani kwamba uwezo wao wa akili kwa sababu tunaona kipimo chao cha kufikiria ni kidogo, tukaona kwamba tuwapeleke tu hivyo, hii vita tutaishinda tu, kwa sababu tunajuaga ukweli lazima uje ushinde.
Utashinda.
Hapa tupo tunajidanganya, kwa sababu ukweli kuja kushinda itahitaji investment nyingine, uwekezaji mkubwa, kwa sababu hawa watu wamewekeza katika kutwist ukweli.
Ndio. Okay.
Sasa ukweli umekuwa ukibadilisha picha kabisa completely. Yani unaona kabisa sasa hivi dunia inaanza kuamini kwamba Rwanda imefanya mauaji kwa sababu wametamka wenye pesa na wamewatamkisha wanaokubalika kimataifa.
Ujeke.
Hilo ni jambo ambalo ni baya sana ambalo tunatakiwa tuangalie katika mzozo huu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Asante sana. Naomba mkubali tupate mapumziko kidogo, tutarudi hapo baadaye. Tupo kwenye kipindi chetu ambacho ni Jukwaa la Ukweli. Tunazungumzia kuhusu mgogoro ama mzozo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, lakini tunagusia pia ukanda wa Maziwa Makuu.
Kuvumbura udushya, kwihugura, kwiyubaka, guhangara ibihangange, kurabagirana, kwihangana, kugwa, guhaguruka, kurenga ibikomeye, gutsinda, kogera. Iwacu buri nshinga itondagurwa mu mbundo. Kurikira shampiyona zikomeye ku isi kuri Canal Plus. Ibitababarirwa nabyo bigira uko bisa.
Ubu se nkundanye n'umuntu imyaka 2 nkasanga yari afite famille ku ruhande, icyo kintu ntabwo nakibabarira.
Hearts Harder ni seri igezweho iboneka kuri Zacu TV honyine. Gura dekoderi ku 5000 na installation ikorwe ku 5000. Gura abone musanganywe uhabwe iminsi 15 ureba amasheni yose ya Canal Plus.
Urugendo ruva ku isi rujya ku kwezi rungana gute?
Ibirometero 384,400 na metero 400.
Igikombe cy'isi mu 1954 cyabereye he? Cyatwawe n'iyihe kipe?
Cyatwawe n'Ubudage, cyabereye mu Busuwisi.
Shampiyona y'umupira w'amaguru mu Bwongereza yatangiye ryari? Igizwe n'amakipe angahe?
Yatangiye 1992, igizwe n'amakipe 20.
Ngaho. Uhagaze ute ku bijyanye n'ibipimo bya virusi itera sida?
Ibipimo, urumva nzajya kwipimisha mu cyumweru gitaha. Nako ibisubizo ndabimenya mu minota itarenze 20.
Kwipimisha virusi itera sida ni ubuntu. Menya uko ubuzima bwawe buhagaze mbere y'uko umenya ibindi byose. Menya uko uhagaze. Ubu butumwa mubugejejweho na Minisiteri y'Ubuzima ibinyujije mu Kigo cy'Igihugu cy'Ubuzima mu Rwanda, RBC.
Bado tupo kwenye kipindi maalum, ni kipindi Jukwaa la Ukweli, ambapo tunazungumzia kuhusu mgogoro wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, mgogoro ambao umekuwepo kwa miaka mingi, ingawa watu wanazungumzia miaka michache tu kulingana na kile kinachozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na kile kinachozungumzwa na wale watu wenye faida katika mgogoro huu au kupitia mgogoro huu. Tumegusia kauli ya mwakilishi wa kudumu wa Rwanda kwenye Umoja wa Mataifa, ambapo jana alizungumza kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mashariki mwa nchi hiyo, ambapo pia katika hotuba yake alizungumzia kuhusu wasiwasi wa ripoti zinazotolewa, ripoti hizo zikishutumu Rwanda, lakini pia akigusia kwamba ripoti hizo zimekuwepo mara kwa mara, hawajawahi kuona ripoti ambayo inazungumzia kuhusu ushirikiano kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa FDLR. Hawa ni waasi ambao wameiacha nchi kipindi cha mauaji ya kimbari, wameshiriki kwa mauaji ya kimbari na kuvuka mipaka na pia kuendelea mauaji hayo kwa Watusi wa Kongo. Tumsikilize Balozi Martin Ngoga, baadaye tutarudi.
Do you lack evidence, even within your own reports, that Kinshasa government backs FDLR? Why don't you want to present it for what it is? Let me remind you who FDLR is. They are the people that are remnants of the people that were killing 10,000 people every day in 1994 when you passed the resolution 1912 to withdraw UN forces from Rwanda. They continued to kill 10,000 people on average every day when you passed the resolution 9929 to provide safe passage to them when they were fleeing to DRC. Those are the same people that continued to pursue their intent. Forget about their military capabilities. The intent in the spirit of the 1948 Convention is something that must concern the Security Council. The question of FDLR in statements is treated as a mere afterthought. That is not right. It is central to the problem we have in the DRC, and it must be treated as such.
Balozi Martin Ngoga ambapo jana alizungumza kwenye Baraza la Usalama Umoja wa Mataifa. Tuanzie kwa hiki alichozungumza, ingawa ni Kiingereza lakini tutatafsiri pia kwa Kiswahili ili wazungumzaji wa Kiswahili waweze kuelewa. Tuanzie kwa hiki alichozungumza Silvanus.
Kimsingi ni kwamba alichokizungumza Balozi Martin, nilikuwa nimekizungumza mwanzo kidogo wakati tunaanza kipindi kwamba na hili pia alikizungumza mkuu wa zamani, kamanda wa zamani wa majeshi ya Umoja wa Mataifa nchini Rwanda, UNAMIR, ambaye Jenerali Romeo Dallaire,
Romeo
Ndio.
katika mahojiano niliyofanya naye mwaka 2023, akisema kwamba mwaka 94 mwezi wa 4 mwishoni, baada ya kuanza sasa yale mauaji kabisa, alijaribu kuzungumza na Umoja wa Mataifa, makao makuu ya Umoja wa Mataifa, kwamba wamuongezee askari ya kuweza kusaidia kulinda wananchi wa Kitutsi ambao walikuwa wanauawa hapa.
Ndio.
Lakini kutokana na Umoja wa Mataifa kuweza kutotoa kipaumbele kuweza kusikiliza kauli yake, ndio akapitisha hilo azimio ambalo amelizungumzia Balozi Ngoga, azimio namba 1912 ambalo wakati huo waliamuru kwamba wanajeshi maelfu ya wanajeshi wa Umoja wa Mataifa waliokuwa Rwanda waondolewe Rwanda na kubakia na wanajeshi kitu kama 400 na ushe.
Ndio. Ndio.
Na wakati huo wakapelekwa katika nchi kwa mfano kama Uganda na Kenya wakati huo, unaona.
Na Kenya, ndio, yeah.
Na kipindi hicho akana sema kwamba laiti kama hao wanajeshi wangesalia huku, basi mauaji ya milioni zaidi ya Watutsi hapa Rwanda wasingeuawa. Na wakati huo akaniambia kwamba katika idadi ndogo ya hao wanajeshi ambao walisalia nao, angalau walijaribu kuokoa watu takriban 32,000 kwa kipindi hicho. Sasa anachokizungumzia Balozi Ngoga ni kwamba anawaambia kwamba Katika hizi propaganda ambazo tunaziona hapa na pale, katika ripoti ambazo tunaziona hapa na pale, katika upato ambao tunaona hapa na pale, katika ripoti ambazo zinaonyesha wazi kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inawaunga mkono wa FDLR, inawaingiza kwenye jeshi lake, inawasaidia kwa hali na mali, inawasaidia kwa kuwatrain na vitu vingine.
Ndio.
Hatujaona ripoti zozote ambazo zinazungumzia hilo, na hata kama likizungumzia, kama nilivyosema, ni kiduchu, ni kitu kidogo sana, yani anasema kama ni afterthought, kwamba ni kama linazungumza baada ya mazungumzo yale kwenye mikutano kama hii.
Ripoti yoyote.
Sasa akamwambia kwamba hao ni watu ambao wamefanya mauaji nchini Rwanda na kusababisha mauaji ya watu 10,000 kila siku ndani ya kipindi cha siku 100.
Ndio.
Akasema hawa ni watu ambao wanafanya kazi na serikali ya Kinshasa kila siku, lakini hampendi kuzungumzia nani athari za watu hao. Maana yake ni kwamba alikuwa anasema kwamba maana yake sasa hii ni siasa ya undumila kuwili ya Umoja wa Mataifa na mataifa makubwa ambayo kama alivyosema Masantura, baadhi wanakula pesa kwa misingi ya kwamba sasa wanabadilisha hii propaganda na ukweli wanaofanya kuwa uongo, unaona, na wale victims wanaofanya sasa kuwa ni perpetrators kama vile tumekuwa tukishuhudia.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kimsingi ni kwamba hii ripoti ya Umoja wa Mataifa ambayo sasa na wala sio ripoti ya Umoja wa Mataifa, hata ripoti ya Human Rights ambayo kidogo hawa imesababisha kikao cha Umoja wa Mataifa kifanyike kwa sababu ya hii ripoti ambayo pengine labda tutaizungumzia, ni kwamba unaweza ukajiuliza mbona imetolewa sasa hivi?
Ndio. Ndio.
Umeona, mbona imetolewa sasa hivi? Kwa sababu ukiangalia kihistoria ni kwamba kila siku linapoelekea swala la kupata suluhisho la mzozo vinatokea vizingiti vingine ili kwamba ule mchakato mzima usiweze kufanyika.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, tunafahamu kwamba kuna mchakato wa Doha ambao unawakutanisha waasi wa M23 na serikali ya Kinshasa, lakini pia tunafahamu kwamba mchakato wa mwezi Juni, tarehe 27 mwezi Juni, kati ya serikali ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kule Washington unasaidia kuweza kupata amani ya eneo hili la maziwa makuu.
Ndio. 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 Ndio.
Umeona? Lakini sasa hivi wakati mazungumzo yanaendelea, wakati serikali ya Rwanda imeshasainiwa, wakati bunge la Rwanda limesha ratify, limeshapitisha ule mkataba kwamba sasa tuko tayari kusaidia ule mkataba.
Mikataba pia imesha sainiwa. Ndio.
Tunaona leo waziri wa mambo ya nchi wa nchi za nje wa Ubelgiji, Prevot Maxime, anafanya ziara katika eneo hili kwamba sasa anachochea kwamba sasa ule mkataba usiweze kufanyika.
Ndio.
Amekwenda DRC mara nyingine, amekwenda Congo Brazzaville, amekwenda Kenya, amekwenda Uganda, hata Burundi amekwenda, na hawezi kukosa kwenda Burundi, hilo lazima ujue, hawezi kukosa kwenda Burundi.
Ndio. Hata Burundi pia alikwenda. Yeah.
Umeona? Sasa hilo linakuonyesha kwamba kuna ile propaganda ambayo sasa haitaki mambo yaende vizuri. Umeona? Lakini pia ukija kuangalia kwa nini hili tangazo la human rights litokee wakati huu. Kwa nini? Kwa sababu gani? Wanajua kwamba tunapoelekea kwenye kupata suluhu la mzozo huu, maslahi yetu ni kama yanakuwa sasa yapo hatarini, kama alivyosema mwenzangu mapema kwamba sasa hizi nchi zikapata amani katika eneo hili, basi yale maslahi ya kuweza kupata utajiri wa maliasili pale mashariki mwa DRC katika damu ya Wakongomani pale, maana yake ni kwamba maslahi yetu yatakuja kuharibika. Kwa hivyo kinachofanyika sasa hapa ni kujaribu sasa kutoboa, yani kuharibu ule mchakato mzima kuweza kupata suluhu unaoendelea.
Ndio, unaoendelea. Ndio, ndio.
Sasa mimi nimefurahi kwamba angalau balozi wa Rwanda katika Umoja wa Mataifa amejaribu kuachana na diplomasia kimsingi. Amekuwa wazi kabisa akasema kwamba sasa kama diplomasia labda itakuja baadaye. Sasa akaanza kueleza FDLR, lakini si kwamba alikuwa hajui. Hapana, si kwamba alikuwa hajui. Hao watu ambao unaona wote wanajua kabisa.
Amejaribu kuachana, unasema.
Anajaribu tu kuachana kabisa, yani kuambia kwamba liwe na liwe.
Ilikuwa ya ndio.
Kwa hivyo diplomasia ameweka pembeni, sasa akawaambia ukweli kabisa kwamba hawa mnaosaidia na ni kweli kwamba ukija kuangalia zile ripoti ambazo tumezungumza mapema kwamba hivi vyombo vya magharibi, mwisho nitajikuta ninavizungumzia hivi vyombo vya magharibi,
Ndio, ndio.
Angalie.
kila ripoti ambazo wanazalisha ama wanazitengeneza kwa misingi fulani, na ndio unaona kwamba kundi M23 linalosaidiwa na Rwanda, lakini hutapata mahali ambako kumeandikwa kundi la FDLR likipata msaada na Kongo.
Zinatolewa. Ndio. Ndio. Kundi ambalo linasaidia na Kongo.
Huwezi kupata hiyo sehemu kabisa.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Haiwezi kutokea.
Inagusa maslahi ya muda mrefu na ya mpango mkakati wa muda mrefu ya maslahi yao.
Ndio.
Kwa hivyo niseme tu kwamba wakati umefika kwamba sasa watu wenye hisia njema, Waafrika wenye hisia njema, Waafrika wenye kupenda mambo, kuona kwamba Afrika angalau jitutumue na kuweza kuondoka kwenye ukoloni mambo leo, basi wajue ukweli unaoendelea, kwa sababu kinachonisikitisha siku zote ni kwamba vijana wengi wa Kiafrika wanalishwa hizi taarifa za uongo hata katika nchi zetu za ukanda wa maziwa makuu, na siku zote unaona kwamba Rwanda imekuwa kama ni Waingereza wanasema is a monster, kama ni jidubwana fulani, yani liko pale kama linasumbua eneo la maziwa makuu, lakini si kweli, kwa sababu hii propaganda ambayo inaendeshwa kabisa kuweza kuchafua, nimesema kwamba wale victims kuwafanya perpetrators ndio bado sasa hivi inaendelea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mimi nione nadhani siwezi kuchelea kusema kwamba wakati umefika, kwa sababu Kumekuwepo sasa na njia madhubuti za kuweza kutoa taarifa, kuzungumza, kupiga kelele na kadhalika na kadhalika. Pengine wakati imefika sasa watu wazungumze zaidi kuliko ambavyo tumekuwa tukishuhudia.
Ndio.
Pengine lazima watu wazungumze wakati huu.
Yeah, umegusia kuhusu Ubelgiji na pia umegusia kuhusu mkataba wa Washington, mkataba ambao umesainiwa tarehe 27 Juni, mwezi Juni mwaka huu, na mkataba huo pia umefuatwa na mikataba mingine ambayo ikiwemo ya kibiashara, ikiwemo kumaliza FDLR ile kundi, ukiwemo kuwanyang'anya silaha, ukiwemo pia kufuatia ile nani ya Doha, waasi wa M23 kuzungumza moja kwa moja na serikali yao ya DRC ambayo
Ngoja nikusaidie hapo Edith, ngoja nikusaidie hapo kidogo, ngoja nikusaidie hapo kabla sijasahau.
ndio.
Ukiangalia huu mkataba wa serikali ya Rais Trump, sio kwamba ni mkataba ambao tuseme kumekuwepo na mikataba mingi sana kuhusu mzozo wa Kongo kuanzia mwaka 2002 kwenye unakumbuka mkataba wa Sun City kule, unakumbuka mkataba wa mwaka 2004, yaani kumekuwepo na mikataba mingi sana ambayo sasa ingekuwa imeshaleta uthabiti katika eneo la maziwa makuu.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini tatizo kubwa limekuwa mikataba ambayo imekuwa ikifanyika hiyo miaka yote iliyopita imekuwa ni mikataba ya kisiasa tu, propaganda za kisiasa bila kuangalia maslahi ya kiuchumi.
Ndio.
Sasa angalau mimi nasema kwamba ni angalau serikali ya Rais Trump yenyewe imeangalia mkataba huu katika namna zaidi ya moja, kwamba unaangalia mkataba huu katika medani za kisiasa, katika medani za kiuchumi na katika medani za kiusalama, kwamba eneo la maziwa makuu likipata usalama, hata wale wadau kutoka nchi za nje, wale wawekezaji wa kimataifa wanaotaka labda kuchukua hata madini watafanya kazi kwa ufasaha katika usalama ulioimarika.
Ndio.
Sasa wale wanaoendesha zile propaganda za wizi, wanaochukua mali kwenye mambo ya giza, ndio kidogo sasa hivi wanapoona kwamba huu mkataba unakaribia kufanyika vizuri, kwa sababu kusema ukweli sasa hivi walikuwa kwenye mazungumzo ya mwisho mwisho kabisa kuweza kutekeleza ustahimilifu wa kitaifa.
Ndio. Ndio. Kwa sababu mazungumzo ya Doha yamefanyika
Sasa hivi ni kama ngo ya mwisho inaendelea sasa hivi tunavyozungumza sasa hivi, ngo ya mwisho inaendelea.
ndio. Yeah. Walitakiwa kusaini, ndio.
Na yenyewe imeendelea kukumbana na changamoto nyingi.
Walitakiwa kusaini tarehe
Ndio hizo hizo sasa tunazungumzia.
Msituni kuteleza kwenye ganda.
18, ndio.
Ilitakiwa imalizike tarehe 8 mwezi wa 8, umeona?
Ndio, ndio.
Sasa kidogo ndio sasa zikawa hizo changamoto za Ubelgiji inajiingiza mzima mzima, mataifa mengine kisirisiri, kinyemela nyemela na nini. Sasa kidogo niseme tu kwamba mkataba huu wa Washington na Doha kama ungepewa nafasi, kama kidogo hawa wenye maslahi yaliyofichwa kule wasingeingilia kati na kuweza kuharibu mkataba wenyewe, tungeona mkataba mzuri. Kwa sababu gani? Unaangalia maeneo matatu kama nilivyosema, kiuchumi, kisiasa na kiusalama, kitu ambacho hakijakuwepo katika miaka iliyopita.
Ndio. Siasa, yeah, ndio.
Sasa mimi niseme tu kwamba maadamu Marekani kidogo ndiye kwa namna moja ama nyingine ni kaka mkuu wa dunia, nadhani kuna hata kipindi fulani nimesoma, nadhani ilikuwa ni kama ni jana kama sio kabla ya jana, kwamba kuna ripoti imeandikwa kidogo ikiashiria kwamba sasa Ubelgiji ni kama inakwenda sasa kukinzana na Marekani katika swala zima la maslahi katika eneo la maziwa makuu.
Ndio.
Sasa sisi wenye wanyonge ambao kidogo hatuna uwezo, tutakuja sasa kuangalia nani kaka mkubwa, kwa sababu Ubelgiji inapomtuma mjumbe kuja eneo la maziwa makuu kuvuruga hali ya mambo na kuharibu mkataba ambao kidogo Marekani na serikali ya Trump kidogo imefanya vizuri, basi yetu ni macho tuangalie kitakachotokea baadaye.
Ndio. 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 Yeah.
Unadhani atakuwa yako macho? Wewe ni nyasi.
Sijui ni nyasi
Na
Sababu wewe ni nyasi na hao ni tembo wawili.
nitaumia, ndio watakuja
ndio,
Kwa hiyo lazima itakugusa.
sana.
na hapo ndo nikataka kuuliza Masantura, kwa nini Ubelgiji? Kwa nini tunapoangalia kwamba kuna mikataba imesainiwa lakini wengi wachambuzi kama Silvanus wanatuambia tunaona kuna mkono wa Ubelgiji ambao hautaki mikataba hiyo iendelee kutekelezwa, na hatujawahi kuona waziwazi Mbelgiji, lakini wanaojua maziwa, ukanda wa maziwa makuu wanajua kwamba Mbelgiji lazima atakuwepo. Kwa nini?
Mbelgiji hajawahi kuwa nyuma, alikuwa mbele miaka yote. Sema alikuwa anakuja mbele kwa jina jingine tofauti. Kwa hiyo tangu majadiliano ya mwaka 1884 ya kugawa Afrika, sio kwamba walikwenda kuigawa Afrika Mbelgiji akiwa hayupo hapo.
Ndio.
Mbelgiji alikuwa amekaa pale, ana kanchi kake, anasema hili ni shamba langu. Unaona? La nani? La mfalme. Sio kwamba tunazojadili kama nchi, ni la mfalme binafsi.
Ndio.
Sasa hilo halijarudi nyuma tangu kipindi hicho mpaka kipindi ambacho mataifa yanadai uhuru, Mbelgiji aliendelea kuwa mbele, na aliyekuwa hamtaki alikuwa anamuua katika hadhara.
Ndio.
Tunamzungumzia Patrice Lumumba, ameuawa hadharani kwenye kadamnasi ili kutoa kitisho cha moja kwa moja kwamba ukinyanyua kichwa tunakata kama Tulivyomkata huyu. Sasa hili sidhani kama ni jipya.
Ndio.
Ubelgiji wakati wa mauaji ya kimbari mwaka 1994 hapa Rwanda walikuwepo na kuna maeneo walishiriki, lakini baadaye wakajifanya victims, wakasema sasa na sisi tunajua wanajeshi wetu waliuawa katika eneo fulani na tutakuwa tunakuja kufanya maombolezo kama nyinyi ili wajisafishe.
Ndio.
Lakini kwa sababu Rwanda haikuwa na masilahi ya kuendelea kusonta kidole kwamba umefanya hivi umefanya hivi, Rwanda ilikuwa na nia ya kuanzia hapo kwenda kuangalia mbele. Sasa wao wanataka turudi nyuma, wanakuwa wanang'ania jicho lako kila siku liwe linarudi nyuma lisiangalie mbele, kwa sababu ukiangalia mbele ndio mwanzo wa wewe kuwaponyoka mikononi.
Ndio.
Sasa Mbelgiji hajaanza leo, na ndio maana unaona dhahiri bin shahiri anakuja waziri anayehusika moja kwa moja na mahusiano ya kimataifa, anakuwa anakuonyesha kabisa Maxim anakuwa anaingia moja kwa moja na anajionyesha dhahiri, anakuja analizunguka taifa ambalo halipendi, anaingia katika mataifa ambayo anataka kuyachonganisha na anamalizia katika taifa analolitumia kuchafua taifa hili katika jua likiwa linawaka, yani mchana kweupe.
Ndio, ndio. Maxime Prevot, ndio.
Kwa hiyo sio kwamba ametoka leo, ila tuangalie kwa nini, kama swali lako lilivyokuwa nasema, Mbelgiji ana masilahi katika uchimbaji wa madini katika taifa lile, Mbelgiji ana masilahi ya kiutawala katika taifa lile, na Mbelgiji ni kutaarifu tu kwamba uchumi wake upo pale.
Ndio. Ndio.
Uchumi wa Mbelgiji kwa miaka yote umekuwa uko pale, na ndio kichwasimamisha, na ndio maana unapogusa pale unakuwa umegusa kwenye mboni ya jicho la Mbelgiji, na unaweza ukaamua tu kusema ngoja niguse bila kuangalia, ukagonga tu kidogo kwa mkono, atalalamika Mbelgiji kwa mara ya kwanza.
La Mbelgiji, ndio. Ndio.
Hizi ripoti zinavyoandaliwa zimekuwa sponsored, zimekuwa gharama zake zote ni Mbelgiji analipa.
Ndio. Ndio.
Na kama ulifuatilia vizuri, wakati Mbelgiji anaandaa kuweka vikwazo kwa Rwanda, alikuwa anajua kwamba vikwazo vyake havitoshi.
Ndio.
Kwa hiyo akawa anatafuta watu ambao watakwenda nao. Kwa hiyo Mbelgiji hawezi kufa peke yake.
Ndio.
Mara nyingi wanakwenda kwenye shati la wengine. Anatumia upande wako na upande wa pili na upande wa tatu, na wanaingia kama team. Anataka teaming up against Rwanda. Ni jambo ambalo amekuwa akifanya kwa miaka yote, na hii imefungua tu watu macho, labda kwa sababu tumezungumza taarifa nyingi sana tukaingia mpaka kwenye vituo ambavyo tulikuwa hatuvigusi mara nyingi. Now turudi sasa kwenye suala la uzungumzaji. Nashukuru kwamba umetualika katika kipindi hiki, lakini balozi alikuwa anazungumza kwa Kiingereza katika baraza la usalama la Umoja wa
La usalama, ndio.
Salama.
Mataifa. Tuna jumuiya ya watu wanaongea Kiswahili zaidi ya 100 na laki milioni
Milioni 200.
Milioni 200,
200, zaidi ya
Ya, kuna ripoti ya
ndio.
milioni 200 zaidi ya, kwa
milioni 200.
Ndio.
sababu hapo tunazungumzia tu ukanda wa maziwa makuu, lakini kuna mataifa ya mbali sana wanazungumza Kiswahili.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa ningependa viongozi waliopo wote mahali popote walipo katika nyadhifa zao, wanaojua ukweli huu, wale ambao wapo katika nyadhifa ambazo zinahusika moja kwa moja kama balozi mzungumzaji mzuri wa Kiswahili, ningependa ningemwona hata katika kipindi hiki anahusika, anazungumza, anafafanua alichokuwa anamaanisha ni nini kwa kina, kwa sababu pale kuna ambao wanaambia na huku kuna ambao wanatakiwa kujua ujumbe wake kwa lugha hiyo.
Wa Kiswahili, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ningependa kama inawezekana watu wote ambao tunajua kwamba wanaweza kujaribu kwa lugha ya Kiswahili na wanajua siri ya kinachoendelea ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na upande wa maziwa makuu, kuwa wanajaribu kwa kiasi fulani kuchangia kwa kuongea ili ulimwengu wa Kiswahili wajue kinachojiri, kwa sababu tumechafuliwa kwa miaka mingi.
Ndio. Ndio. Na kumbuka wakati uliopita pia Mwalimu Nyerere aliwahi kugusia swala la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusema kwamba pale wanahitaji ardhi lakini hawataki watu wa pale. Aliwahi kuligusia kabisa.
Na wala sio kwamba ni Mwalimu Nyerere peke yake, hata Rais Mbeki amelizungumzia.
Thabo Mbeki, ndio.
Thabo Mbeki, Rais Mbeki amezungumzia, hata siku za hivi karibuni Profesa PLO Lumumba wa Kenya amekuwa akilizungumzia.
Ndio, ndio.
Lakini Mwalimu Nyerere kimsingi alikuwa anasema kwamba kwa sababu yule ni mwanazuoni, yule ni mwanafalsafa ambaye mpaka shule tumemsoma, kwamba ni mtu ambaye alikuwa anafahamu kabisa Afrika ni nini na Uafrika ni kitu gani. Na ukisoma, ukiangalia kuangalia historia, bahati nzuri wengine ni kama tumeshuhudia wakati bado yuko hai, tumeshuhudia ingawa tulikuwa bado wadogo, lakini ni mtu alikuwa anafahamu njama na hila za wakoloni, kwamba wakoloni siku zote wamekuwa likiangalia swala bara la Afrika kama ni mali yao ya katika karne zinazokuja kama ambavyo nimezungumzia.
Ndio.
Na kimsingi alikuwa anasema kwamba katika eneo la mashariki mwa DRC Si kwamba wale ni watu kutoka nje, hapana, wale ni watu kutoka pale pale, ingawaje mkutano wa Berlin baada ya kuchora mipaka umewakuta pale, na akawa anasema kwamba serikali za DRC ambazo kuanzia serikali ya kikoloni kuja mpaka serikali ya sasa hivi ni kama hazijawatambua watu hawa, pamoja na kwamba kumekuwepo na malalamiko ya hapa na pale. Akawa anasema kwamba sasa kama mnahitaji hawa watu wasiwe katika nchi yenu, basi wapelekee na ardhi yao, kwa sababu hapa ni ardhi ya babu zao na babu na mababu katika eneo hili.
Ndio.
Lakini sasa nikirejea kidogo kwa alichosema mwenzangu kwamba Ubelgiji hajakwenda peke yake kuweza kwanza kuiwekea vikwazo Rwanda, lakini pia kufanya madhambi ambayo kidogo sasa hivi tunayaona. Huu ni mpango mkakati, ni mpango mkakati katika haya mataifa makubwa, na ndio maana ukija kuangalia sasa hivi utakuta kwa mfano makao makuu ya Umoja wa Ulaya yapo Brussels, kwa sababu wanagawana majukumu hawa watu, wanafahamu kabisa kwamba Afrika ni tembo aliyekufa, na utachukua mguu, nitachukua mkono, utachukua kichwa.
Ndio. Kweli. Ni shamba la bibi.
Pembe.
Ni shamba la bibi ambalo kila mmoja anachukua kipande chake.
Ni shamba la bibi.
Kwa hivyo ndio maana kwamba mmoja akiamua kupiga kutokea upande huu, kwa mfano na amezungumza Mbelgiji kabisa, amezungumza kabisa kipindi kile akisema kwamba nitahakikisha kwamba swala la DRC na Rwanda Ubelgiji inaifuatilia na inaipigia upatu.
Ndio. Ndio.
Tayari ameshakwambia kwamba yeye atasimama kidete kuhakikisha kwamba anaharibu kila kitu. Na ukiangalia kwa mfano sasa hivi nimesema kwamba kwa mfano Umoja wa Ulaya huko Ubelgiji, mashirika mbalimbali yako Switzerland pale, mashirika mengine yako kule Marekani. Sasa ukija kuangalia kwa mfano kwa upande mwingine, Mbelgiji akipiga hivi kupitia serikali yake na mjumbe wake, mashirika mbalimbali ya Kimarekani yatapiga mkono mwingine kupitia mashirika ya Human Rights na Amnesty International.
Ndio.
Wewe unakaa pale kwamba unazungumza na serikali kidogo, mnafikia maafikiano, lakini kwa sababu wao wanasema kwamba ni independent entities, lakini zenye msukumo wa serikali, umeona?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa Human Rights kwa mfano ikitoa tangazo pale kwamba ikilaumu kwa mfano, pamoja na kwamba ina msukumo wa serikali yake, lakini serikali sasa inasema no, mimi sasa sio mimi
Mimi sijasema.
Mimi sijasema.
sijasema lolote kabisa, mimi ni Human Rights ndio wamesema, umeona?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kumbe Human Rights ni moja ya vyombo ambavyo serikali inavitumia kuweza kufanya nini? Kukandamiza mataifa yanayoendelea.
Ndio.
Kwa hivyo ili haya mambo yaelewe ni kwa namna gani, unaangalia ile timing.
Ndio.
Unaona, unaangalia ile timing, yani wanatokea kwa wakati gani, umeona?
Ya.
Leo Doha inaelekea kuzaa matunda, unaona kwamba Human Rights inachomekea, International Amnesty International inachomekea, Ubelgiji anachomekea.
Ndio.
Sasa inakuwa sasa ni fujo, na nani alaumiwa katika fujo hii? Nani analaumiwa? Kwa sababu kila mmoja anajihisi kwamba yeye ni huru, kwamba ni independent entity.
Ndio. Ndio.
Umeona? Serikali yani inasema kwamba mimi haya hayanigusi, lakini kumbe baadhi ya wajumbe kwenye bodi ya haya mashirika ni wajumbe ambao wanatolewa na serikali, umeona?
Yaani
Na ukija kuangalia tokea mwaka 1978 ambako Human Rights ilivyoanzishwa kama Helsinki Watch, mpaka sasa hivi kuna baadhi ya mataifa yamekataa kabisa kufanya kazi na hili shirika, kataa kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
kabisa.
Kwa mfano mashirika, kwa mfano nchi kama Russia, kwa mfano nchi kama Egypt, Misri, nchi kama Uzbekistan, nchi kama baadhi ya nchi kabisa, yani nchi kama Venezuela yamekataa kabisa kabisa, katakata kabisa. Na hata ukiangalia siku za hivi karibuni, miaka hivi karibuni, kwa mfano kama Rwanda, utaona kwamba mwaka 2024 kuna hata mjumbe mmoja wa Human Rights Watch alifukuzwa hapa uwanja wa ndege Kigali hapa, kwa
Imevunja pia. Ndio. Ndio.
Hata Uganda.
sababu hata Uganda alikuja, kwa sababu alikuja katika mwavuli ambao yeye anakuja kwenye visa ambayo inaonyesha kwamba anakuja kufanya shughuli fulani, lakini kumbe anakuja kwenye maslahi fulani. Umeona? Sasa unaona kwamba kwa kweli ukija kuangalia historia ya hili shirika na haya mashirika na huu mpango kazi wa mataifa haya makubwa, ni kwamba si mpango mzuri kwa kweli katika mataifa yetu, kwa sababu unakuwa ni mkakati ambao umechora, ni dili, yani dili limechora kabisa ambalo yani haiwazuia kabisa.
Na imekuwa haiwazuii hata ukimzuia kuja, kwa sababu anakaa kwenye dawati lake Marekani, anaandika ripoti.
Anapiga simu eneo la maziwa makuu.
Anakuambia mimi nimetoa ripoti na mimi nakwambia nikitoa ripoti nakubalika.
Yes.
Mimi sisi si ndo chama kubwa.
Ndio.
Umeona?
Ikipeleka ripoti basi Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wanakaa na kuijadili.
Umeona?
Mnaijadili kama nani?
Wanajadili kabisa.
Yaani huyu mtu kakaa mezani kwake kaandaa dude lake na leta huko, afu mnakaa mnajadili.
Ndio, umeona?
Kwa sababu pesa inatakiwa itumike hapo.
Ndio.
Ni mapesa tu.
Ndio.
Mapesa katika kuandaa ripoti, mapesa katika kuyajadili, huko kote lazima mapesa yanakuwa yanamwagika. Sasa hizo pesa tumeshindwa kushindana nazo kabisa.
Ndio. Na hapa ndio mtu atajiuliza kujikomboa kwa Afrika, kwa sababu tukiendelea hivi kama Waafrika, nadhani tutakuwa tunaelekea sehemu ambayo kama pale mwanzoni nimetaja tunaelekea wapi.
Unaona?
Waafrika tunahitaji kujikomboa tangu kipindi cha wakina Mwalimu Nyerere, wakina Lumumba na wengine wa Afrika Magharibi na sehemu nyingine wamejitahidi katika ukombozi wa Afrika, lakini nadhani hawakufanikiwa kwa kiwango cha kutosha, kwa sababu ndio.
Ngoja nikwambie Edith, ni swala ambalo nimesema siku zote kwamba tunavyozungumza swala hili leo si kwamba limeanza leo, si kwamba limeanza leo.
Ndio.
Ukiangalia kihistoria ni kwamba haya mataifa makubwa kila mmoja ilikuwa na sera yake. Kwa mfano katika historia utaangalia kwamba kuna hata sera mbalimbali tumesoma shule. Kuna kwa mfano divide and rule tumesoma hiyo, maana yake unaijua.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna ile direct rule tumesoma, kuna ile assimilation tumesoma. Hizi zote zilikuwa ni njama za kuweza kuwagawa Afrika, na ndio maana kila nchi ya Afrika utakuta kila mzalendo aliyepigania uhuru wa nchi hizi za Kiafrika aidha ameuawa ama kama hajauawa amegongana na yule mwenzake ambaye ameshirikiana.
Ndio.
Kwa mfano kila nchi ya ulimwengu
Ndio. Na katika kukuua pia wanatumia ndugu zako.
ndugu zako sasa hao ndio wanatumiwa.
Hao hao tu.
Kwa mfano ukiangalia kama walivyosema, ukiangalia kwa mfano baada ya kumuua Lumumba nani alikuja? Kwa mfano mwaka 1987 baada ya kumuua Thomas Sankara nani alikuja baadaye?
Ndio. Ndio.
Nani alikuja? Kwa sababu anamtumia rafiki yako, yani ile kedi na kedi kabisa.
Ndugu yako wa karibu, binamu yako, nani, hao hao tu.
Ndio, baada ya Tanzania kupata uhuru, ukija kusoma historia ya Tanzania kwa mfano utamuona bwana mmoja anaitwa Oscar Salatiel Kambona. Alikuwa ni bega kwa bega kabisa na Mwalimu Nyerere kabisa, rafiki wa karibu kabisa, wamekwenda shule moja kabisa.
Rafiki wa karibu sana wa Mwalimu Nyerere.
Lakini punde tu baada ya kupata uhuru, umeona, punde baada ya kupata uhuru wote wamegongana kabisa.
Jamaa alitaka kumpindua yule.
Baada limefanyika mapinduzi ya kuweza kuing'oa serikali ya tano pale, lakini baada ya kufeli sasa sitaki niingie hiyo siasa, lakini nataka nikwambie kwamba kila nchi ya Afrika hao wenzetu wamekuwa wakigonganisha kabisa.
Ndio.
Kwa sababu gani? Wanataka chambo cha kuingilia, wanataka tundu la kuingilia kabisa. Uzuri wa viongozi kama Mwalimu Nyerere, na sitopata hofu kusema kwamba kama Rais Kagame kwa mfano, wale watu wanasema ni revolutionist, yani wale wana mapinduzi, wamekuwa wamesimama wima kabisa kwamba hata kama nimetengana na Kambona ambaye kidogo nilikuwa naye na kidogo ameingiliwa na hawa watu wengine na nini, bado nitasimama wima na kuweza kuiendesha na kuhakikisha kwamba Tanzania kwa nchi ya amani.
Ndio. Ndio.
Sitaki niingilie siasa za watu, lakini ninachosema ni kwamba sio kwamba Rwanda ya leo ambayo tunaona baada ya miaka 30, sio kwamba pinde na mishale haijaelekezwa kwa Rwanda, hapana.
Ndio.
Sana.
Ni ule ustahimilifu kabisa, ile resilience kwamba sasa mimi nitasimama wima kuhakikisha kwamba liwe joto nitasimama, iwe mvua kali nitasimama, iwe kiangazi nitasimama kuhakikisha kwamba, lakini hiyo sasa haitoshi. Katika dunia kama leo haitoshi hiyo. Kwa sababu gani? Waafrika wenzako ndio wanakupiga vita. Kwa sababu gani? Yale mapesa ambayo alikuwa anazungumza, kuna mapesa kibao yanaingia pale kupitia mashirika ya kimataifa, kupitia wapinzani wa kutengenezwa. Kuna wapinzani wa kutengenezwa, wanawafanya wengine wanajifanya ni ma human rights activists, lakini kumbe ni watu ambao kidogo wana agenda asili.
Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio.
Sasa niseme tu kwamba wakati umefika kwa nchi za Kiafrika kwa kweli, kwa sababu vibaraka wapo sana sana na wataendelea kuwepo kabisa.
Ndio, ndio. Ndio.
Nadhani kizazi kinachokuja labda baada yetu na sijui itakuwaje, nadhani wakati umefika kwa nchi za Kiafrika ziache kuwa vibogoyo. AU lazima iwe na meno. Sasa hivi mimi naweza kwa mfano leo naweza kuambia kwamba AU ni kibogoyo kabisa, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba kule Washington wanakwenda kusaini nchi mbili bado AU inamwakilisha, ambapo mimi nakwambia hivi ilitakiwa waende kusaini kule Addis Ababa, sio tena kule Washington.
Ndio.
Umeona?
Ndio, ndio, kweli, kweli.
Lakini sababu ile AU ni kibogoyo, umeona? Kwa sababu AU ni kibogoyo.
Lakini sasa unajiuliza hiyo ofisi ya Addis Ababa inalipwa na nani?
Ndio
Ukiangalia nani ambaye ni anashiriki ni
hivyo sasa, ndio nakwambia hata Afrika Mashariki tunapozungumza sasa hivi, Afrika Mashariki,
Lakini unajua hili suala la gharama za kuendesha shughuli za Umoja wa Afrika limekwisha kujadiliwa. Unajua katika kamati ambayo iliongozwa na Rais Paul Kagame ya kuhakikisha kwamba African Union inafanya kazi kwa uhuru zaidi, kamati ilikuja na majibu sahihi kabisa kwamba tunapozungumzia swala la usalama tufanye hivi.
kuna ndio, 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 ndio,
Na kulikuwa kuna pendekezo ambalo lilitoka kwa Donald Kaberuka ambaye alikuwa ameshasema kabisa kwamba tukiweza kuendesha baraza shughuli zetu za kiusalama kwa kupitia kodi za bidhaa zinazotoka nje kwa asilimia angalau 2.5, ili linatutosha kuhakikisha kwamba maamuzi yetu yanakuwa ni yetu na hatuingiliwi.
ndio,
Hilo ni moja. Pili, tunapozungumzia Afrika kuwa huru, tunazungumzia Afrika kufanya bila kuomba ruhusa.
ndio,
Sasa unapokwenda kuomba ruhusa makaka, aliyosema kaka wakuu wa dunia, wao pia wana maslahi yao, wana maslahi katika hili swala.
ndio, kweli,
Kwa hiyo unajikuta kwamba mara nyingi hatuwezi kuwa na maamuzi ya pamoja bila kuja kuomba ruhusa. Hakuna kiongozi anayokwea madaraka bila kuomba ruhusa, bila kuidhinishwa.
ya ndio,
Ndio maana inapigwa simu wakisema kwamba tunamtambua, ametambulika. Wasipotambua huyo kiongozi na ni kiongozi wa Kiafrika katika taifa la Kiafrika
hajatambulika. Alafu ni kiongozi pia amechaguliwa na wananchi.
na wananchi.
Ndio,
Sasa hili swala sidhani kama ninaweza nikasema kwamba litaisha leo, lakini Silvanus amezungumzia swala la vizazi.
ndio,
Nafikiri kizazi kinatengenezwa, kizazi hakijitengenezi. Sisi tumekaa katika position namna gani? Tumejipanga vipi? Nabidi Tukubaliane, kuna watu kama kina John Pombe Joseph Magufuli ambao hawakuingia vitani kupigana zaidi ya kupita JKT, lakini hakuingia vitani, lakini alikuwa anaonekana anasimama kidete na kuanza kutetea misingi ya Kiafrika.
Ndio. Ndio.
Unajua alichomfanya? Kwa sababu alipigwa vita. So, swala la kifo inawezekana ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, lakini alipigwa vita kimataifa.
Ndio.
Jumuiya ya kimataifa ilikuwa imeshaanza kutoa ripoti mbalimbali.
Ndio. Mbalimbali kwa Tanzania nakumbuka.
Na sasa ninachotaka kumaanisha ni nini? Ni kwamba kizazi kinatengenezwa, kwa sababu ukisimama peke yako, ukiondoka, imekwenda hiyo, ndio imeisha hiyo.
Kweli.
Hili taifa limekombolewa na watu wenye miaka 28, 23, 24 mpaka 10, kwa walikuwa wanaitwa kadogo,
Mpaka 20.
Ndio.
10 na kitu, ambao kidogo ana nguvu nguvu, lakini anaweza.
Ndio.
Kwa hiyo taifa limekombolewa na watu ambao walichukua majukumu na kusema kwamba bila mimi haiwezekani, anaingia yeye
Na hawa vijana pia sio kwamba walizaliwa Rwanda, walizaliwa nje ya Rwanda, wakawekewa misingi na kufundishwa kwamba
nje ya nchi.
Ndio.
ni lazima upende nchi yako, ni lazima. Wengi wamejikuta wakizungumza Kinyarwanda na wapo nje ya nchi.
Sasa tuangalie kama kitu inaitwa Pan-Africanism, ile kwa hapa Rwanda chapter yake inaongozwa na Protais Musoni.
Musoni.
Musoni, ndio.
Wanafanya nini kuhakikisha kwamba wana groom, wanapandisha, wanaleta vijana wadogo ambao wanakuja na hiyo mindset ambayo angalau itakuja kuchukua nafasi katika kipindi kijacho.
Wanainua wale vijana wadogo.
Tuangalie vyuo kama hivi vya Kiafrika ambavyo tunaviona, kwa sababu tumeona kuna hatua zimechukuliwa kama hiki chuo cha African Leadership University kipo hapa Rwanda, lakini ni mataifa mangapi yameweka hiyo initiative kwamba
Ndio. Alu, ndio. Afrika, yeah. Ndio.
Ama yametuma vijana wake kuja kusoma Rwanda kwa mfano.
angalau au wanakuja kusoma hapa. Kwa hiyo tuangalie ni kwa namna gani tunaweza tukatengeneza vijana ambao kwa sisi kiuhalisia hatuna meno na
Hatuna meno sisi.
Ndio.
hatutarajii kuota. Sio kwamba tunayo hatuna afu yataota, lakini tunaweza tukawatengeneza vijana ambao wana meno makali kwa namna moja ama nyingine.
Tumekuwa vyema.
Mimi watoto wangu huwaga siwafichi, kwa namna moja ama nyingine lazima nikikaa nao nawaambia, bwana, mimi nina hasira na hili na hasira yangu haisaidii chochote, wewe ndo nakuachia kamzigo.
Ndio. Ndio.
Lazima uambie, ni watoto wadogo, wakati mwingine tunawapandikiza vitu ambavyo inaweza kuwa ni vizito kwao, lakini kiuhalisia huu ubongo wetu unaandaliwa mapema.
Kweli.
Kwa hiyo kwa miaka tunayokwenda tufanye nini?
Ndio, ndio, kweli.
Naweza nikasema tuhakikishe kwamba siasa hizi za kibaguzi ambazo tunaziona tuzipigie kelele, tuseme, sio kwa kutumia vyombo tu vya habari namna hii. Mimi na rafiki zangu wengi ambao wanakaa kwenye vyombo vya habari kule Bongo na Kenya na Uganda, wanakaa wanajadili. Hata Morocco ninao ambao wananipigia, wako Morocco, kuna ambao wako Nigeria.
Ndio.
Anakuwa anakuuliza hivi, tuambie kuna nini kinatokea hapo? Ukija kuangalia wakati anakaa kwenye dawati anajadili, kuna ambao, kuna sika mnaonaga vipindi mbalimbali vinaendeshwa katika mataifa mbalimbali hapa katika ukanda. Mtu anajiita mchambuzi wa masuala ya maziwa makuu, hajawahi kukanyaga.
Na ndio.
Hajui kabisa kinachoendelea kabisa.
Anazungumzia anaanza kutaja majina, akitaja kwa mfano majina matatu ya nani, matano ya Mobutu, wanasema huyu anapajua, unajua Zaire.
Hajui. Ndio. Ndio, kweli, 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 kweli.
Anapajua Zaire. Unaona? Anakwenda anaodanganya, anaodanganya. Na tumekuwa na ubongo wa uvivu wa kuchuja tunachoambiwa.
Ndio. Wa kuchuja. Ndio, ndio, kweli.
Kwa bahati mbaya tumekuwa hatutumia akili. Unajua kuna rais mmoja alisema akili ya kuambiwa ongeza na yako.
Ya kwako.
Sasa watu wamekuwa hawaongezi yako, hawajiongezi. Kwa hiyo unachoambiwa wanapokea.
Ndio.
Ni jambo ambalo linasikitisha, lakini nadhani hili ni jambo sio la kuachia mtu mwingine zaidi ya mimi na wewe na kuanzia sisi, kila mmoja anayesikiliza na kuangalia kipindi hiki.
Ndio. Kweli. Tunaelekea ukingoni mwa kipindi, lakini bado tunazungumzia siasa hizi za ukanda wa maziwa makuu. Tumetaja nchi mbalimbali, lakini pia tunapozungumzia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hatuwezi tukaisahau nchi ya Burundi, kwa sababu tumeona Burundi ikituma wanajeshi wake. Juzi nilikuwa nikisikia AFC M23 pia wakitaja kwamba katika majeshi ambayo yanakuja kuua raia pale wapo vijana wa Imbonerakure, ni vijana wa chama tawala cha Burundi. Tuzungumzie kuhusu hizi siasa za ubaguzi lakini za kuvuka mipaka kama tulivyoanza. Tutafanyaje ili vijana kutoka hizi nchi zote tatu au kuendelea pia Tanzania na Kenya, lakini sana sana tuangalie maziwa makuu, tuangalie labda Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi, kwa sababu Rwanda na Burundi ni kama ndugu, ni kama mtu na binamu yake. Huwaga tunaangalia Tanzania.
Ambao wameshindwa kukubaliana kwamba ni ndugu.
Ndio, ndio, ndio.
Ni kama Kaini na Abel.
Yeah, kabisa.
Ndio.
Kabisa.
Ukiangalia Tanzania unakuta kuna watu wanaitana watani, ni watu ambao kabisa ni kama familia. Rwanda na Burundi ni nchi jirani, ni nchi ambazo zinazungumza, mtu akizungumza kilugha cha Burundi, mimi Kinyarwanda, tunaelewana.
Unamuelewa kabisa.
Lakini tumemwona, tumeshuhudia Wa Burundi akisema kwamba watasaidia vijana wa Rwanda kujikomboa na kuondoa serikali ambayo iko madarakani. Hili ni jambo ambalo limepokelewa
Kwa hisia tofauti.
kwa hisia tofauti. Tunafanyaje ili hawa vijana wetu ambao wanasikia hizi kauli kutoka kwa viongozi wawe na zile akili za ziada za kuchuja na kutafakari na kujua huyu anazungumza kwa sababu ya maslahi yake?
Za ziada za kutafakari.
Nadhani hilo ni swala ambalo ni changamoto kubwa, lakini si kubwa sana endapo uongozi na serikali zitatia maanani. Kwa mfano, swala la Burundi kwa kweli, watu wanasema kwamba mimi nimelishuhudia, nilikuwa naona kwamba hali itaendelea kuwa hivi, kwa sababu kama unakumbuka baada nadhani ilikuwa ni mwaka 2022, baada ya Umoja wa Afrika Mashariki, nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kukubali kwamba wanatuma kikosi cha kwenda kusaidia mashariki mwa DRC na kuweza kurejesha amani.
Ndio, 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 ndio,
Burundi ilikuwemo na ilituma kikosi chake pale na nchi za Afrika Mashariki, lakini baadaye serikali ya DRC kupitia rais wake alivyofukuza haya majeshi ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki,
ndio. Wakaingia mkataba na Burundi.
wakaingia mkataba na Burundi, lakini pale Burundi sasa ikawa kidogo ni kama daraja la kuvukia kwa nchi za kusini mwa Afrika SADC, ikiwemo Tanzania kuweza kutuma kikosi chake pale.
SADC, ya.
Sasa ukiangalia kauli za hawa viongozi wawili, kiongozi wa Burundi na kiongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa kweli ni kauli ambazo zinawasha moto ambao kwa kweli kuuzima ni shida. Na hizi kauli ukiziangalia hazina utofauti mkubwa sana na kauli za miaka ya kuanzia 90 kuendelea mpaka mauaji ya kimbari ya mwaka 94 dhidi ya Watutsi wa Rwanda. Hakuna utofauti mkubwa na kina
Za kina Bagosora, za kina
Ndio,
Bagosora, za kina Rais Habyarimana na watu wengine. Sasa linakuwa ni swala gumu sana kuweza kuwalaumu vijana kama kauli inatoka kwa kiongozi mkuu wa serikali. Rwanda tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu gani? Serikali ya Rwanda baada ya mauaji ya kimbari ya mwaka 94 ambayo ilikuwa ni moja ya sera za wapiganaji wa RPF Inkotanyi kuweza kukomboa nchi hii, ilikuwa ni umoja wa maridhiano. Na hata ukiangalia ile misingi 9 ya chama tawala cha RPF, ukiangalia ile misingi 9, zile kauli 9 zinazojenga zile nguzo 9 za RPF, unaona kwamba kuna umoja wa maridhiano wa Wanyarwanda kuweza kupiga vita mauaji ya kimbari na kadhalika, na kuweza kurejesha utu na ustahimilifu wa taifa kwa ujumla, yaani umoja wa kitaifa.
ndio, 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 ndio,
Sasa hili ni swala ambalo ukiangalia katika hizi nchi mbili ni kama halipo, kwa sababu ukiangalia hizi kauli za hao viongozi, umezungumzia kauli aliyotoa mjini Kinshasa rais wa Burundi akisema kwamba watawasaidia, lakini ile kauli ilikuwa inafuata kauli nyingine mbili za rais wa DRC Felix Tshisekedi akisema kwamba wananchi wa Rwanda wamefungwa katika gereza ambalo lipo wazi.
ndio,
Ni swala ambalo tumefuatilia. Sasa kauli kama hizi ambazo ni kauli za moto zinazowasha moto miongoni mwa wananchi, zinapotamkwa na kiongozi wa juu madarakani, zinakuwa ni shida kuweza kuzizuia. Na ndio maana sasa hivi ukija kuangalia mauaji yanayoendelea katika mashariki mwa DRC, kidogo ni kama ameshika kasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya huu uingiliaji kati wa baadhi ya wapiganaji kutoka Burundi kwa namna moja ama nyingine.
ndio,
Lakini ukiangalia pia kauli nyingine ambazo rais wa Burundi amezitoa, nadhani ilikuwa mwaka huu kitu kama mwezi, nadhani kitu kama mwezi wa 5 hivi, alipokuwa karibu na mpaka wa Rwanda, akisema kwamba endapo Rwanda itashambulia kupitia mpaka wa Uvira, mimi nitapitia mpaka wa Kirundo.
Wa Rwanda, ndio,
Hizo ni kauli ambazo kwa kweli kwa mwanasiasa, kwa mwanadiplomasia, ni kauli ambazo hata kama unazo rohoni wewe mwenyewe, lakini kama kiongozi wa nchi mwenye maadili fulani ambayo hutaki uwashe moto miongoni mwa wananchi na miongoni mwa eneo la maziwa makuu, inabidi ujizuie.
ndio,
Lakini maadamu wanazizungumzia wazi wazi na kuziweka wazi, ni swala ambalo linazifikisha nchi hizi za eneo la maziwa makuu katika sehemu ambayo kwa kweli tunasema kwamba ni si sehemu ambayo ni nzuri na sehemu ambayo watu wanahitaji kuona. Na hata swala la kufunga mipaka, kwa sababu wakati nchi zinazoendelea zikijaribu kujiweka pamoja, jumuiya ya Umoja wa Ulaya kwa mfano, sasa hivi ukitoka Ujerumani kuingia Ufaransa hujahitaji visa, hujahitaji chochote ukiingia Ubelgiji.
ndio, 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 ndio,
Lakini kwa mataifa yetu haya madogo ambayo kimsingi yanainukia, kimsingi bado ni maskini, unapoweka swala kufunga mipaka ni kwamba unadhani kwamba unamwadhibu jirani yako, lakini pia wewe unajiadhibu.
Jirani yako,
Kwa sababu gani? Kwa sababu wananchi wako hawana uwezo wa kuweza kuingia katika nchi ya pili na kuweza kupata ajira na kuweza kuuza bidhaa zao na kadhalika.
ndio, ndio,
Sasa hili ni swala ambalo nasema ni bahati mbaya, it's very unfortunate kwamba ni matamshi ambayo yanatolewa na viongozi walioko madarakani. Lakini labda mimi kauli yangu niseme tu ni waase vijana ambao pamoja na kwamba wanalishwa hiyo sumu ya maneno makali na maneno ya ubaguzi kwa msingi ya ukabila na jinsia na kadhalika, niseme tu kwamba Vijana wa leo ni vijana ambao wamekwenda shule, sio kwamba ni wale vijana wa miaka ya 90, miaka ya 80, miaka ya 70.
Ndio.
Ni vijana ambao wamesoma. Kwa mfano ukiangalia kwa mfano leo Rwanda hakuna masuala ya ukabila kwa mfano, hakuna mwanafunzi ambaye anakwenda shule kwa sababu yeye ni kutoka kabila fulani ama labda kutoka kabila fulani.
Ndio, ndio. Ndio.
Wanafunzi wanakwenda shule, mtihani unatolewa, anayefaulu anakwenda kwenye shule. Kidogo Rwanda imefanikiwa, na ndio maana ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii ya Rwanda unaona kwamba vijana wote wanashambulia kwa pamoja watu wanaoishambulia Rwanda. Huwezi kuniambia kwamba wale vijana ni kutoka kabila moja ama kabila jingine, hapana. Sasa hiyo inaonyesha kwamba wakati Rwanda inajitahidi kuweza kujenga ustahimilifu na umoja wa kitaifa na maridhiano na kadhalika, bado kuna nchi nyingine za kikanda ambazo zinaweza ile chuki kwa misingi ya itikadi ya ukabila na utengano wa kifamilia.
Na hiyo Silvanus, nafikiri nigusie jambo moja.
Sasa
Umesema ni bahati mbaya kauli hizi zinatolewa na viongozi, lakini bahati mbaya hii mimi nikwambie tu kweli, ni bahati mbaya kwamba ukanda umepata viongozi ambao hawajui uzito wa neno la rais. Ndio bahati mbaya inaanzia hapo, haianzii kwenye kauli wanazozitoa.
Yes. Yes.
Bahati mbaya inaanzia katika maamuzi ya wananchi kumweka mtu fulani ama maamuzi ya mifumo, kwa sababu wakati mwingine hawaingii kwa kura za wananchi, ni mfumo unaowaweka. Sasa tuna bahati mbaya ya kupata viongozi ambao hawajui uzito wa neno la rais katika kitu alichokikalia.
Ni kweli, ni kweli. Na ndio maana Rais Kagame kipindi fulani, sikumbuki ilikuwa ni tarehe gani wala mwezi gani, lakini aliwahi kuzungumza katika kikao na waandishi wa habari akisema kwamba Rais Tshisekedi ana uwezo kabisa wa kujua kila kitu isipokuwa tu jambo moja, kutambua athari za neno analolitoa. Umeona?
Naam.
Unaona kwamba kama wewe ni rais, kama wewe ni kiongozi, hata kama sio rais, ukiwa ni kiongozi ama labda ukiwa ni mtu maarufu katika familia ama katika jamii, lazima unatakiwa ujue kitu unachokizungumza, kwa sababu wewe ni kioo na kielelezo cha watu wengi ambao wanakuangalia kwa namna moja ama nyingine.
Kiuhalisia hilo ni jambo baya sana, ni bahati mbaya sana.
Sasa nadhani mimi nitoe kauli kwamba, nitoe wito kwamba kwanza viongozi katika eneo hili sana sana hao viongozi ambao tumewazungumzia na
Ndio.
Wajitambue
wengine, kwanza wajitambue kwa kweli, na kwanza wajue kwamba unapowasha moto katika nyumba ya jirani, huna uhakika kwamba hata wewe nyumba yako haitaungua, lazima itaungua.
Ndio. Ndio.
sana
Na mwisho nitoe kauli kwa vijana kwamba vijana wa sasa hivi wamesoma, wamekwenda shule, na kwa kweli mambo ya ukabila hayasaidii. Tumeshuhudia kabisa hayasaidii lolote kabisa. Sasa angalau warejeshe akili yao na kuweza kujua kwamba pamoja na kwamba rais amezungumza hivi, waziri amezungumza hivi, viongozi amezungumza hivi. Nimeona juzi hapa waziri wa masuala ya kigeni mpya wa Burundi, nimekuwa nikisoma zile taarifa zake na nini na kauli zile. Kwa kweli vijana wajue kwamba marais ni watu wa kupita, viongozi ni watu wa kupita, mawaziri ni watu wa kupita, lakini jamii zitaendelea kuwepo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Angalau watumie akili yao kabisa na kuweza kuchambua na kuchuja maneno ambayo marais wanazungumza ili waweze kutoka kwenye dimbwi la giza na kuweza kuingia kwenye nuru.
na kuchuja.
Asante.
Ni muhimu sana, ni muhimu sana katika hilo niweke msisitizo katika hili swala kwamba wakati ambapo tunazungumzia hiyo bahati mbaya ya viongozi kuwa katika madaraka na kutokujua ugumu wao, umuhimu wao ama athari ya wanachokisema, tuangalie katika imani zetu.
Yeah. Ndio.
Wewe ni Mkristo, wote tu hapa ni Wakristo, lakini kuna hata Waislamu ambao wanajua, tunakubaliana kabisa kwamba kuna Mungu, lakini tunaambiwa utawala wote unawekwa na Mungu.
Ndio.
Ndio.
Hata hawa viongozi ambao wanafanya, ni bahati mbaya, tunasema ni bahati mbaya, lakini wanawekwa na Mungu. Sasa inapotokea kiongozi hajui kwamba kauli yake inaumba, kwa sababu rais hachukui pesa mfukoni mwake na kujenga barabara.
Aha.
Ndio.
Anasema hii barabara naihitaji, asubuhi wanaanza kujenga,
Bajeti zinatengenezwa, ndio.
Barabara, ndio.
asubuhi inaanza kujengwa. Hapa nahitaji shule, inajengwa. Tuna bahati mbaya, tuna mataifa ambayo yanaendelea kuwa kwenye lindi la umasikini katika ukanda. Tunazungumzia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi, bado tunazungumzia yale yale. Ndio, na sisi bado tutajikwamua, lakini nipo nazungumzia mataifa kwamba kwa sababu viongozi wao wameshindwa kutambua nafasi zao katika kitu walichokikalia, wameshindwa kutamka na kuumba yaliyo mema, wanatamka na kuumba yaliyo mabaya, na athari zake ni kuwaletea machafuko wananchi wake badala ya kuwaletea maendeleo wananchi wake. Kwa hiyo tukae tujue kwamba tunabadilisha vipi mifumo iwe mifumo rafiki ya kuweza kubadilisha maisha yetu hiyo kesho. Kwa hiyo makosa tunayofanya mara nyingi katika maamuzi ya kutengeneza mifumo inayotuchafulia ndo athari zake zinakuja kutufikia sisi wenyewe.
Ndio.
Yeah.
Nawashukuru sana. Kipindi kimekuwa kizuri kwangu, nadhani hata watazamaji popote pale mlipo mmeweza kunufaika na kipindi hiki na tumefikia kikomo. Mwisho wa kipindi ni washukuru sana na kushukuru Luziga Emmanuel Masantura, ni mchambuzi wa masuala ya siasa lakini pia na uchumi. Asante sana kwa kuitikia wito wetu.
Nakushukuru sana Edith, nashukuru sana.
Haya, nakushukuru sana pia Silvanus Karemera, ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Asante sana kwa kuitikia wito wetu.
Asante Edith kwa kunipa mwaliko na asante kwa mtazamaji wetu leo.
Ndio. Nashukuru pia nyinyi watazamaji wa TV10, asante kwa kutenga muda wenu na kufuatilia kipindi hiki. Ni kipindi kipya kabisa, lakini kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili hadi saa 1:30 tutakuwa pamoja kila siku ya Jumamosi. Ni Jukwaa la Ukweli hapa TV10. Nawatakia usiku mwema popote pale mlipo.